Naona TikTok imeanza kurudi, watu wanaweza kuja wenye walikuwa TikTok. Kuna watu wanatakanga kuongea kwa sababu hii show inatoa watu stress. Mtu analeta story yake, tunacheka kidogo. Yeah. Okay. Nimeona imekuwa. Pia tickets saizi zimerudi chini, wale watu wa kusafiri maybe umeambiwa ujikatie ticket, saizi sio juu sana. Kuna watu walikuwa wamekwama kwa ofisi kwa sababu tickets zilikuwa juu. You can reach out to me uniambie like, "Mom, tunataka utukatie ticket," nitawakatia. That is the only free service I offer to my fans, by the way. Na at least nataka tu kuona ule mtu mwenye alikuwa mahali fulani amefika nyumbani ako na amani. Hiyo tu peke yake. Yeah. So wacha watu wa TikTok wapande kwa sababu we are depending on their mic, ndio wanatuambia nini inaendelea. Then I want to remind you guys, mimi sio agent na mimi sipeleki watu outside the country. But sometimes mtu akiniambia like, "Mom, unaweza ni connect kazi Nairobi," naweza kuja hapa kwa platform yangu niulize watu kama mtu ako na kazi, like ni kuconnect tu hivyo within the country, like mambo ya kusema, "Oh, sijui unataka kuenda wapi," I'm not there, kwa sababu ninajua kuna watu wanatumia majina zangu na picha zangu kulaghai watu. I will never be an agent. Nimeona watu wakiniambia like, "Mom, ukikuwa agent tunaweza saidika." I'm not planning to become one. Lucina anasema nimekuja mapema. Watu wa TikTok nimeona sasa mmeingia. Mnaweza tuma request sasa. So mimi sio agent na siplani kukuwa agent hata siku ingine, because nikikuwa agent then it means like mama haizi exist tena. People followed me because of what I'm doing. Then it means if I become an agent, I'm going to disappoint those people wenye walikuwa wananitegemea. There is a reason people followed me. They followed me because they realized that our aim is the same. We want to make this world a better place for everyone. So iwezi fika mahali tena niseme hapana, mimi sasa nataka kukuwa agent. No, I can't be an agent. So wale wenye wanani advice, it is not a bad advice, but nataka kukuambia kuwa I will not become an agent no matter what. Yeah. No matter. TikTok imeanza kufanya. Haya. Mtoto wa Macha. Mambo, mambo.
Yes, Debra. Poa sana.
Karibu sana kwa show.
Oh, thank you. Mko aje?
Tuko poa, tuko poa. Uko wapi?
Nikatishi amepindua jina.
Ah, Katishi.
Kumbe unaweza ongea vizuri hivyo na mgeni.
Guy, kwani mgeni wewe Katishi huwezi tuchezea akili. Uko aje?
Niko poa, labda wewe.
Alice anasema nilimwambia kutoka Katari ni ngapi? Ikiwa unataka kujua bei ya ticket, chukua namba yangu 0727 846 930, alafu utaniuliza kwa sababu iko kwa screen on TikTok na pia nimeitaja tu, unaweza iandika chini alafu uniulize kwa inbox. Scammers wako hapo wanataka kusikia like mama anasema bei ni ngapi and then they will con you guys. You need to be very careful. So Katishi, uko aje? Wewe uko Oman. Leo tuko kwa watu, tuko na watu wa Facebook, tuko na watu wa YouTube. At least now umekuwa mgeni kwa hizi platform mbili. Nataka utuambie Oman kuko aje na umekaa Oman kwa muda gani?
Oman si rahisi, si mzuri na si mbaya. Ni kujituma, kujikaza na kuamini Mungu. Nimekuwa Oman sasa niko na mwaka na miezi 9. So nishamaliza inshallah contract. So willingly to go back, but I'm not coming back Oman. We ni kugori manze jo. Siku rahisi.
Bosi wako amekubali uende nyumbani?
Tunavurutana bado nikaa nakubali nikaa hataki kukubali.
Kuna mtu saizi anataka kusema, kuna mtu sahii anafikiria ati Omani kuna kitu mzuri Oman.
Sasa lakini tunapa
Like lakini nataka uambie wale wageni kwa sababu kuna watu wamefungua macho saizi walinyimwa exit kutoka Saudi Arabia na wanataka kukuja Oman.
Nataka uwapee advice, na leo watu watachukua karibu, mtu akiongea ni 5 minutes zikienda sana, because tunataka pia wengine waongee. Anza.
Morning, ma'am.
Morning, Lydia.
Sasa mi kitu yenye naweza ambia mtu akikuja Oman, kuna maybe wenye itakuja iwakubali ama iwakatae. But the best thing ukikanyanga Oman na mambo ikuendee vibaya, usijaribu kukembui. Outside there ni kubaya. Pigia ofisi yako, tafuta msaada before ufikirie kukemboi. Hapa nje hakuna kazi. Hapa nje kuna joto na mambo mingi hapo. Unaweza patana na kifo, vitu zenye huku upatane nazo. Kama unaona nyumba yako ni mbaya na bado hujapata usaidizi wowote, kimbia kwa mosque yenye iko karibu. And don't trust your boss anymore. Na usionyeshe bosi wako ati nini you are so desperate, no. If that lady amekwambia nitakurudisha ofisi, mwambie ni sawa, nirudishe kwa ofisi. The more unakatalia kwa hiyo nyumba yake, itakuletea mashida mingi sana. Ataona huwezi enda mahali na ataanza kukudharau na kukufanyia vituko zenye hata utaelewa. The other thing in Oman, chakula ni less. Watu wa Omani ni wachoyo. I think so, if I'm not wrong, Oman mabosi ni wachoyo sana. So ukifika hapo tu wekwa mjanja wako na usiuonyeshe upendi kukula, my friend, utasuffer. Usionyeshe watu upendi kukula wa hiyo nyumba. Because the more utaonyesha upendi kukula ama una haja na chakula, I'll tell you for free, hao watu watakutesa na chakula. The other thing, usimame na msimamo wako. Usikuje uambiwe uende shamba na hufai kwenda shamba. Usiambiwe uoshe magari yao, wako na tabia ya kuambia watu waoshe magari. Nimeambiwa mara sijui ngapi, lakini mimi nilisimama na msimamo nikasema, I'm not a shamba boy, I'm not a shamba girl. Mimi ni house manager, na hapo ndio nilisimama. Ya mwisho ni prayers. Keep on praying no matter what and don't give up. Try before you give up. Yeah.
Amen. Madam House Manager, hebu jaribu kutuambia kazi ya house manager ni gani, kwa sababu kuna wageni hawaelewi. Pia mimi sielewi vizuri.
Mi as in nikimaanisha house manager, wewe ukitoka Kenya ulikuwa uliambiwa unakuja kufanya kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba yako ni kufanya nini? Ni usafi. Hukuambiwa uende ukakate nyasi mahali. Hukuambiwa uende ukalishe ngamia mahali. Hukuambiwa uende ukaoshe gari mahali. Hiyo si kazi yako. Kazi yako ni usafi wa hiyo nyumba. Umedeni kila kitu kwa hiyo nyumba, ama usafisha hapa tu kwa compound ya nje, because I can say that is included kwa usafi. Lakini mtu asikwambie uende ukaoshe gari na asikwambie uende ukalishe ngamia na usiende ukakate nyasi. Oman ni kukata nyasi na kulisha ngamia, na unaosha mpaka magari za majirani unaletewa, ama unaletewa manguo za majirani, ama unaambiwa uende ukafanya kazi kwa mtu mwingine. Contract yako ijaandikwa nyumba mbili, contract yako imeandikwa nyumba moja. Usimame tu na huo msimamo wa kwamba we lava lava, sitaki uchokozi. Naongeanga hivyo anyway, kama si kuongea.
Kidogo kidogo tu Katish, kidogo kidogo, watu wa house manager mmesikia. Kuna mtu nataka kusomea comment hapa. Kuna fan wa Facebook anaitwa Jennifer anasema kukuwa agent walete huku atafanya kazi na kiburi juu wanajua wakifikiria utawasaidia. Fanya kazi yako yenye tunakujua nayo. That one I agree with you. Juu anaongea wale watu wenye wanasema nikuwe agent. Watu wananipigia simu na sahii niko show. Anaongelelea watu wenye wananiambia nikuwe agent. Kwa kweli nikituma watu waende kufanya kazi, mtu atasema si lucky mum wako, watu wataanza kiburi. Saa hizi at least saa hii mnadili na maagent wenyu. Niko show, niko live eh? Niko live tafadhali. So kuna mtu anasema if mtu alimiss flight yake na anaambiwa ajilipie ticket then at first, oh my God.
Tena at first ajilipie kamba, nilikataa kumlipia. Anaweza fanya aje tena please? Cause alipelekwa deportation tena akatolewa akapelekwa kwa traveler, sasa ako huku tu arudi deportation. Arudi deportation. Na mimi naambianga watu the moment unafika deportation, please usitoke deportation ati ofisi imekukujia, tengeneza drama. Kuna msichana wetu hapa wa Lucky Mum Mshene hapa alifanya drama kwa deportation hadi akaachwa. Ikifika hapo rudi deportation tena, rudi deportation juu utalipa tena. Ukiwa flight imekuacha, possibly unafaa kulipa nyingine. Watu wa keep time, yeah. So at least watu wa kwenda Oman, umesikia kuna watu wanaambiwa waende kuchunga ngamia, mbuzi, nini nini nini. Kama we ni house manager, elewa rights zako. Yeah. Na usiseme upendi chakula, by the way.
Hapo kwa Oman naweza ongea Lucky Mum. Hapo kwa Oman,
SK pia Oman. Yes.
hapo kwa Oman ambia watu hivi. Oman haukuji kujifanya ati hujui kupika. Huku utapika by all means. Kupika will be your daily bread. Ukikataa kupika, watakuwa wanapika chakula, wanakupea mabaki. Unajua uzuri ya huku ukijipikia, unajipakulia chakula yako. Hapa mandazi utatengeneza, pancake utatengeneza, chapati is their daily bread. Hapa hakuna kujifanya ati hujui kupika vile nilijifanyanga Saudi sikuwahi pika. Ngo. Hapa nakwambia kama hutaki, back to the office, go back to Kenya. Na ni hivyo tu, hawa wanakwanga simple. Wanakurudisha tu rahisi, kitu kidogo tu wanakurudisha. Alafu hiyo part ingine ya kulisha mbuzi,
Kwa hivyo ukienda Oman ujue kupika.
Kupika is a must juu hapa hawa kwanza, hata ili wale wa Saudi wanaingianga jikoni hata kujipikia gahawa wakitaka. Huku mtu hata akuje kitchen ukikua, kazi yako ni gani?
Huwezi jitetea mam, huwezi jitetea eti hujui kupika.
Oman kupika ni daily.
You use utatumia simu.
Unajitetea aje? Anakuuliza aje Lucky, what did I bring you to do? I brought you to work. If you don't want cook, go back. Na ni hivyo tu.
So kupika ni must.
Kupika nayo ni la alafu Lucky Mum, kuna watu wanadanganya wengine hii peer pressure.
Kupika ni lazima, kupika nayo ni lazima.
Kuna hii peer pressure ya social media, mtu anakuambia SK mimi siwezi pika chapo kama wewe. Endelea kufuata mwingine mwenye alipata bosi mzuri, utakosa kazi yako, na ule mwenye alikuwa anakupea pressure ndiye atakuwa wa kwanza kukuchekelea. Work according to your bosses. Don't follow others. There is a saying I like that says, do not follow the crowd, but follow the crown. When you see people saying, oh, me I can't do this, oh, sasa mtu anaanza kufanya hadi mtu anajifanya sasa anataka kusukuma boss wake ndio akuwe kama ule house girl mwingine. Hapana, wewe kama boss wako amekwambia nipikie, we pika. Juu ukikataa hapo, unajua hawa watu tena they keep grudges. Hawa watu wanaweka makosa, they will keep on reminding you. Watakwambia the other day I told you to do this, you refused. The other day I told you to do this, you refused. Utakuja tu kuamka siku moja unajipata umekatiwa ticket, unaambiwa home. Na ni hivyo tu. So work according to your boss. Usifuate mtu mwingine ati juu Lydia mtoto wa mama yeye apiki, ati na wewe sasa una
SK, SK, hebu nikuulize swali. Ukiambiwa uende ukaoshe gari huko nje,
Unaamka unapata video ya kupika kawaida. Wanakutumia video za kupika za Instagram. Mtu anakuambia niko nazo mingi. Unaamka tu unapata boss wako leo anaenda YouTube anatafuta vile anataka kuku yake leo ipikwe, anakutumia video. Uzuri wifi wanakukubalia nayo, simu mi nakanga nayo kitchen juu unapata at times wanakupigia simu wanakuambia wanataka hii, ama anakutumia video anakuambia I want you to cook for me this one. So in short, fanya kazi yako according to your boss. Don't follow other people what they are telling you. Ukifuata mtu, shauri zako.
Kuna mtu anasema in short ufanye kama wewe Mora. Kuna huyu anasema kuosha gari sio big deal. Please oh, zinakimbia. Uzuri mimi wangu ndiye anapenda kupika. Oman unatembea na simu jikoni. Kwa hivyo kama hujui kupika utaletewa video kutoka Instagram, YouTube, watch upike. Kwa hivyo watu wenye wako Saudi Arabia ama watu wanataka kuenda
Acha niangalie kama niko na sample Lucky Mum ni screenshot nikuonyeshe.
ya hiyo nayo ni ukweli.
Ukiambiwa kupika, unatumiwa video za kupika, kila kitu unatumiwa. Lakini kuna vitu moja SK anakosea kuambia ati uende ufanye kazi zingine outside the house. Hiyo nayo utaumia tu.
Ah, mtoto wa macho have not stopped.
Hiyo haina spare.
Hapo usiniekele. Lucky mom, nimesema kazi zingine za nje.
Hapo venye umesema no, nimekusikiza mahali umesema like mtu afanye kazi kulingana na bosi wake.
Ah,
Unaona?
Wewe sasa hapo hujashika.
Kuna mabosi watakufinyia mpaka migongo iume.
Sasa wewe unaanza kunieke, hata sikuwa nimemaliza kuongea, usiniekele maneno kwa mdomo. It is straight. Work according to your boss and according to your contract. I didn't say you go work work that is not in your contract. Do you know the difference of working with your boss?
According to your boss. Na kupata vizuri darling, venye umesema
Yes, at, nani mtoto, ngojea kwanza nikuambie. Let me tell you something.
Huyo sio
Before you judge me, listen. I didn't say uende kuosha magari ama kufanya kazi ingine. And remember I said this. Ukifika kwa nyumba iko na mbuzi, kama hutaki kufanya, tell them from day one. I didn't tell you to work extra.
yeah, sijasema umesema. Are you getting me?
Ngojeni, ngojeni SK.
Sijasema umesema.
SK, huyo mtoto wa macho ni Katish. Usifikiri amekuja kuchezea na jina mpya hapo. Huyo ni Katish, ule mmoja. Kuna mtu anasema, Jane anasema niko hapa Saudi Arabia, I've been sick for almost 2 months but sijaipelekwa hospitali na unafanya kazi. Namba yangu iko kwa screen 0727846930. Chukua namba yangu utanitafuta after the show at 2 ndio tuongee zaidi because show yetu itaisha 1. So utaniambia, utanielezea. Na ukiwa mgonjwa, I'm telling you ladies, ukiwa mgonjwa usifanye kazi, kwa sababu the moment unafanya kazi wanasema unajifanya na utakufia hapo. Yeye atapata replacement, familia yako itapata replacement ya mtu mwingine. Tafadhali tujipende, tujipende, tujipende. So nani ameongea? Katisha ameongea, SK ameongea, watu wa Oman mmesikia. Kuna mtu ako pale juu, Ojeni ndio huyu. Kuna mtu ako pale juu anaitwa Eunice Kwamboka. Hawa ni wa Saudi, huyu ni wa Saudi Arabia. Eunice, mambo?
Poa.
Uongee kwa sauti.
Poa sana Debora.
Leo tuko kwa YouTube, tuko Facebook na tuko TikTok. So tunatumia mic ya TikTok.
Poa sana Mama Debra.
Wewe uko Saudi Arabia.
Eh,
Ambia wale watu wenye wanataka kuenda Saudi Arabia. Umekaa kwa muda gani Saudi Arabia?
hii ni mwaka wa tatu.
Huo ni mwaka wa tatu. Najua watu watakuwa na maswali, kwani umeongeza, umerudi, lakini tuambie kidogo kwanza kuhusu Saudi Arabia.
Saudi Arabia ni kuzuri lakini ukifuata maagizo.
Ukifuata maagizo kama gani?
Kama hii, kama mzee anacheka na wewe unacheka, kama kijana anacheka, sasa unawachekea, si unaona hiyo nini? Wakikuangalia kama unacheka, wewe unapenda kenye wanataka, si unaona?
Uh-huh.
Kama mimi sasa mzee anacheka, mi sicheki, ananiambia kila siku unakasirika, huwezi niongelesha. Mi nikamwambia si ni kazi nilikuja, mi nafuata saa hizi bibi yake hajakuja, amemaliza miezi 3 bado hajarudi.
Hiyo maagizo ya kutocheka ulipewa na nani?
Mimi si nilienda training ile tulienda shule, huwezi chekea bosi yako kijana, na mnaongeleshana tu na mama. Hata nikikosa kitu naambia mama.
Na kuna watu wa Omani wanasema Omani time.
Kitu ikinikosa naambia mama, mama anaambia mzee ama kijana, hivyo tu. Saudi ni kizuri, ni kuzuri ukifuata maagizo.
Ni neti imepotea ama ni nini?
SK, waambie vile Omani tunacheka.
Umeenda aje?
Ameenda nyuma atarudi anaongea na simu.
Oh, nimeshindwa.
Lydia, kuna wenye wamecomplain hapo chini wamesema mimi na mtoto wa mama tunyamaze, waongee.
Si tumenyamaza.
Kuna msichana hapa nimeona
Tumenyamaza.
Omani tunacheka, huwezi kaa stone face.
Ndio Lydia, watu wengine wanakuanga funny.
Mama naye lazima tucheke.
Mtu ana complain ati tumeongea sana.
Mi nacheka na bosi amekaa hapa tu sitting room.
Na huwezi nyamaza bila kusalimia.
Mtoto wa mama, kuna mtu ana complain si hata Lydia, mtu ana complain ati leo tunyamaze waongee na hajai request. Why are people so bitter out here?
We CK, we
Tumenyamaza kisha uongee.
SK wewe
CK.
Yes, wewe.
tunyamaze tu yetu.
Mimi hata ni mute.
Wifi yangu so imerudi. Ni wifi yangu imedisconnectiwa, mtoto ndiye ameguza but imekuwa sawa.
Ananiuliza mbona sicheki.
So mambo mimi niko na shida ya ikama na ofisi yangu ilifungwa. Unaenda embassy. Ukitaka nikuconnect nikupea namba ya embassy nitakupatia. Watu wenye wananipigia waache kunipigia saa hizi niko live. Sishiki ni simu saa hii mpaka lunch time, mpaka nimalize show. So Eunice, kuna watu wanasupport message yako, wanasema mambo ya kuchekacheka na boss haitakikani, which is okay. But nilikuwa nataka mtu wa Oman aongee kidogo, kwa sababu nasikia watu wa Oman wao kucheka lazima iko kwa timetable.
Hello, habari zenu?
Mam,
Poa sana Blessed, mambo
acha nikujibu lucky mom nikimute.
Saseni,
Poa. Poa Blessed.
poa,
kwani hamsikii?
tunakusikia.
Tuko poa.
Oh, mi niko poa. Nafurahia hii show. Mi kitu yenye naweza sema kuhusu Oman. Oman ni ufanye kazi yenye iko kwa contract. Usifanye kazi yenye haiko kwa contract. Usiende shamba, usianze kuosha magari. Na usizoeane pia na mzee. Kama ni kitu unataka ambia mama, hivyo mtaheshimiana.
Lakini watu wanasema Oman lazima ucheke.
Usichekacheke pia na mzee.
Kuna wa Oman wanasema lazima ucheke. Hebu tuambie wewe ni uko Oman.
Wacha niwaambie kitu moja. Mimi hapo maana hata nikiambia mama vitu ananituma kwa mzee. So ina depend venye unaishi na wao, ina depend na tabia zako. Ukimwonyesha vituko zingine ni sawa, lakini huku jua, huku si kama Saudi.
Ndivyo.
Saudi unasikianga wanaume hawakaribiani na wanawake, lakini huku hata wanakulanga sahani moja. I think wenye wako Omani wanaweza comment hapo waseme hivyo
Ni ukweli.
Wanakulanga wanakula sahani moja na maid.
hivyo tu.
Hapana,
Hapana, hata na mimi
Si lucky mom.
mi sijai kula sahani moja na wao.
lakini wanakula mahali pamoja as in wanawake na wanaume. Lakini nasikianga Saudi, nasikianga, mnasikia comment yangu, nasikianga most si rahisi wapatane. Hata mfanyikazi mwenye anakuja kuosha nyumba ama not kuosha nyumba, kuosha magari Saudi, hamwezi patana hata wewe kama wewe ni maid. Lakini huku unapata hata tu sisi wote tu hata tunazunguka area moja,
Enyewe huku Omani ni hivyo, wanakula
Kuna Beti wa Facebook.
Halafu
pamoja.
halafu Saudia mnasema
Ngoja pia niwasomee comment. Ngoja niwasomee comment ya Facebook kwanza.
sawa.
Kuna mtu anasema sasa utakuwa 2 years bila kucheka na unaishi nao, inategemea vile wao pia wanakupeleka mahali huko. Hiyo ni Beti anasema. Devi anasema utacheka na wao kwa sababu wengine ni Waswahili.
Hapo Lucky amesema ukweli.
That is why unasikia hapo kwa kucheka. Wengine ni Waswahili so mnacheka.
Eh.
So hapo ndio tulikuwa tunataka kuelewa hiyo story ya Oman.
Alafu Lucky mom, acha nikuambie. Unaona hao watu, these people are funny. Kuna siku tulikuwa tumekorofishana na mama usiku. So asubuhi nilikuwa nimefura. Unajua alikuuliza aje? Alikuuliza unafura nini? Mbona kuna shida gani? Hapa hata wanaweza kurudisha ofisi juu ya kufura. And again, si ati lazima si ati ile ya kuwachekea ile ya kila saa hehehe, hapana. You just show a jovial face. Unaelewa? Juu hao wakiamka lazima wakusalimie.
hiyo tu.
Anytime they want to say hi to you, you have to respond. Si ati lazima ikuwe ile kucheka. In short, sema aje the jovial face, ile uso watu wanaangalia wanaona aje enyewe this person today is okay. The moment they see your face is frown, lazima atakuuliza shida ni gani, mbona umefura, mbona umenuna.
You know? And again, hawa watu si ati ni kama Saudi. Hapa hata mzee anaweza kuja yeye mwenyewe akuulize mbona umekasirika, kuna nini, umekosewa. So hawa they are more free, na ukumbuke hawa wengi wao wanaelewa Kizungu, wengi wao wanaelewa Kiswahili. You see? So it will be hard for you to
Yeah. Kuna mwingine anasema kidogo, mwingine anasema mimi Waiguru aliniambia kama mzee ama kijana yake akiniambia maneno ya mapenzi nimwambie. Huyo mnafaa kumadvise. Ati Waiguru alimwambia kama kijana na mzee wake wakimwambia mambo ya mapenzi ambie Waiguru. Hiyo nimewarushia.
Atakufa huyo.
Hiyo naye asijaribu, akanye huyo mtu.
Asijaribu kuongea.
Hawa watu, wacha nikwambie venye nilifanyiwa, niko na experience hapa, lakini yangu ni wasichana. Niliulizangwa msichana amekukasirisha, nikanyamaza, sikuwahi sema. Sasa siku moja nikajifanya tu kichizi chizi hivi, kimtu tu kichizi, tukakosa kuongeleshana na first born wao. Nikakuja nikaambia mama tu hivi shingo upande, we wewe ukisema shauri yako acha tu ninyamazie hapo, but usimwambie.
Wewe kwanza, kwani msichana alikuwa anakuambia nini? Alikukosea ama alikuambia mapenzi? Juu huyo ako specific.
Msichana ndiye alinikosea, msichana ndiye alinikosea. Hapo ndio tulikuja atuongeleshani sasa. Lakini sasa venye mama alikuja kuniuliza, mimi sikumwambia, nilinyamaza. But mara ya pili nikaona hii kitu huyu msichana amenizoea. Sasa tukiwa hapa jikoni, msichana akaniongelesha nikakosa kumjibu. Ndio mama akaniuliza. Sasa kumwambia, unasikianga mtu anakwambia endeni muelewane mkiwa wawili. Sasa wewe ukitumwa kwa mwanaume utaambiwa nini ama utafanyiwa nini?
Sisi tunataka utuambie alikukosea aje, wacheni kutuambia alikukosea.
Msichana alinikosea hivi akila kimamusi uko ash kwangu.
Hapana, tunataka kujua, unajua Ngai.
Msichana alikuja akaniambia hivi ni mtengeneze chakula aende nayo jioni. Unaona? Mimi kawaida nikatengeneza chakula na nikaweka kwa meza yenye inawekangwa mahali kuna kifunguo za gari. Huyo msichana akaacha ile chakula hapo, hakubeba akaenda job. Ndio akapigia babake simu akamwambia nimesahau chakula, iko wapi? Iko hapo kwa meza. Babake akakuja akaniambia fulani amesahau na chakula, enda uchukue hapo kwa meza uiweke ama uiweke tuikule baadaye. Kulikuwa na mayai, mchele na hii broast chicken. So mi nikasemaje, hii mayai haiwezi kaa, wacha niite huyu kijana wao aikule kama atakula. Juu mimi saa hiyo sipendi mayai ya kufurahi, ningeikula lakini sipendi, napendanga chemsha. Msichana the following day si akakuja, alikuwa anaenda jioni, akakuja the following day akaniuliza kwa nini chakula yangu hukuniwekea kwa gari. Eh, sorry, someone is calling me.
Okay, kwa hivyo Katishi yeye ni mambo na chakula alikosana. Tulitaka kujua makosa tumeyapata ni chakula, walikosania kwa chakula. Devi anasema kitu mimi naweza ambia mtu asithubutu kuzoesha Mwarabu kucheka kwa sababu tabia hiyo ya Mwarabu ni ile ile tu. Utacheka dakika hii, dakika hiyo ingine utakuwa nyoka kwake. Which is true. That one I agree. Okay. Tutakusikiza baadaye Katishi. Na kama umepanda hapa juu uongee, kama hutaki kuongea urudi chini, watu wengine wapate nafasi. Kuna wengine wanakujanga hapa juu kutafuta followers. Ukitaka followers useme, alafu watu wakufollow ushuke, so that wengine pia wenye wanataka kufunguka roho wafunguke.
Mambo,
Poa sana mai wangu, uko aje?
mko poa? I hope mko poa wote.
Tuko poa na uongee kwa sauti. Leo tuko kwa Facebook, tuko YouTube na watu wanategemea mic ya TikTok.
Okay, sasa mimi unajua mi sijazoeana na huyu bosi wangu kuchekacheka ama kupiga stori.
Yeah.
Mi nimezoea kukaa kivyangu na kufata shughuli zangu. Sasa juzi aliniita akaniambia, mbona huwa sipendi kuenda huko chini, alafu sipendi kuongea na wao. Nikamwambia si unajua mi huwa sipendi stori mingi juu niliona huyu mama anakuanga mjera sana. Alafu ni yule anapenda kukuja kunipea stori za bwanake. So mi huwa namuavoid sana, pengine ananipeanga stori za bwanake asikie kitu nitamwambia. Juu kuna wakati Waititu alikuwanga anapita ananifungia macho, ananichekea mi namwasua. Akipita ananifungia macho, alinifungia macho siku karibu 3.
في هذا الشاي.
Mi nikamwassume tu. Nikajifanya sina shughuli zake hadi nikimwangalia namkondolea macho namwangalia vibaya. Sasa nikaona anageuza mambo, anaenda anaambia Waiguru, hii kuna siku Waiguru alikuwa ameenda. Akaenda akamwambia Waiguru ati mimi sijui hiyo siku nililala saa 7 na hiyo saa 7 wakiniita huwa siitiki. Nikasema hiyo ni njia yao ya kunitafuta maneno. Mi nikaambia Waiguru sasa sifai kuongea na simu hiyo masaa na mi huwa nafunga job saa 4:30. Akaniambia haya ni sawa sawa. Sasa akaniambianga nilikuwa nateremka huko chini at least anataka kuonanga sura yangu. Nikashindwa kwani ni lazima akuwe anaona sura yangu? Sikumjibu, nilimwambia ni sawa but sifanyi hivyo. Siendangi, naenda nikijisikia. Juu nilishangaa mbona wananilazimisha kucheka na wao. Ati na anataka kuonanga sura yangu.
Wewe uko na bahati wanataka kukuona. Kuna wengine hata hawataki waonwe, mtu anasema umenuka, maliza haraka uende kwa room yako. Wewe uko na bahati. Wewe so ujaenda wa kuona one.
Ah, mi huwa naenda huko kama naenda kama nimeitwa ama naendea kama maji ya kukunywa. Juu mi huwa nikimaliza kazi aliniambia nikimaliza kazi nikuwa napanda zangu huku juu. So mi huwa namaliza kazi na kazi yangu huwa nafanya na kitu 1 hour ama 2 hours, mi napanda huku nashinda huku juu. Nikiitwa ndo naenda nafanya kenye nimeambiwa, lakini sinanga hiyo mazoea ya kupita pita huko mahali wako, sijui ati tunacheka cheka story. Mi sinanga hizo story zao. Juu niliona kuna venye anakaanga, yani unajua unaweza ona mtu kuna time akiwa na bwanake anaweka sura ingine, lakini time yenye hayuko unaona huu mtu kuna venye yako. So mi nikaona ai, hapana, sitaki hiyo mazoeana. Hata pengine huwa ananichimba chimba asikie venye nitamwambia kama bwanake aniambia kitu ama nini, alafu ile kunitumatuma kwa bwanake. So mi nilifika mahali nikamwambia kikwetu si vizuri kunitumatuma kwa bwanako. Alafu ananiambia niende nikaoshe nichuchumie mahali bwanake ako. Nikamwambia dini yetu hairuhusu hivyo. Anaambia bwanake atoke ndo niende nifanye. Juu nilimsense mapema.
Lakini wewe nawe hebu wacha huyo nini? Huyo bosi wako si ni kama mama pia anakutaka na bwana anakutaka. Inakaa aje?
Mi huwa sielewi juu kuna venye wana si unasikia alikuwanga anakuja ananiambia bwanake bwanangu unamuona aje ni mkubwa ama aje?
Ukianga
Ah, mi namlenga. Sasa nashindwa nitachangia nini hapo shwari. Mi namlenga. Sasa ni yule mtu akukuja na kupeapea tu story tu bwanake, hapendi bwanake, sijui nini. Ah, mi sishughuliki. Alafu anapenda kulia akilia anakuja mahali niko. Sasa nashindwa anakuja nifanye nini? Sawa, mi sielewani.
umpembeleze anyamaze.
Sishughuliki na yeye namwangalia.
Sasa aki, lakini by the way unajua ndio nataka tu watu waelewe kuwa Saudi iko na mabosi tofauti tofauti. Yaani mtu anakuwa zile vitu zenye watu wanaongea, kila mtu ako na story yake, kwa sababu ni yeye inahapenia. Kuna wengine hawezi taka kukaribia. Sasa huyu anaendanga kwa mai wangu tu, anaanza kumulilia ndio umpanguze machozi. Aya, bwana anakufinyia macho, bibi hataki ukaribie bwana yake, lakini anataka uende kuone sura. Hapo kuna majaribu, lakini sisi tunakuombea Mungu mbele.
Eh. Mimi sishughuliki na yeye mimi. Nishamzoea tu ni hivyo lakini kuna mi aliniambianga hizi nizuia sijui kutumia simu yangu juu yeye anajijua hakuna kitu mbaya ananifanyianga na hakuna siku yeye atafanya juu pia mi ni mwanamke kama yeye. Alishaniambia hivyo. But nikasema ni sawa wewe kama unaona hivyo ni sawa but mi sitakangi zile story mingi anijue sana ama kuongea vitu mingi sana. So mi wana mwepaepa.
Kuna watu wa Facebook wanasema pia wapandishwe juu. Hata kuna option ya kupandisha watu Facebook, lakini tunatumia mic ya TikTok ndio inaongea sana. Baadaye ikiwa unataka kuongea, enda TikTok, panda juu, tutakusikiza kutoka YouTube, tutakusikiza kutoka Facebook. Ya Betty anasema akicheka na wewe
Lucky Mum, soma comment ya Avatar.
ngoja nisome kwanza. Ngoja nilikuwa nasoma huyu ya Betty kwanza alafu nikuje hapo.
Okay.
Akicheka na wewe cheka, ina depend unacheka although au unacheka nini, although hao watu wako different with different characters, hawafanani, enda vile wanakupeleka, although kujisimamia ni muhimu kabisa. Avatar anasema aje SK? Ni ngoja nitafute imeanzia wapi?
Hawa watu wako na mambo. Mimi kuna time Waiguru aliniuliza eti matako yangu mbona imesimama yake imelala.
Ah, mbona mimi sikuona hiyo message ilinipita, lakini mkiona mnanisomea haraka. Hao watu wako na mambo. Mimi kuna time Waiguru aliniuza eti matako yangu
Ndio hiyo huyo ame ndio hiyo Arsenal ame
mbona imesimama na yake imelala. Sasa na client ni amesema. Lakini hao wanawake ndio maana unaona ukiwa kama uko umebeba nyuma, unaleta wangu hizo magunia, hawatakangi kuona hizo box speaker zikikuwa kubwa kubwa. Kuna mtu anasema ati punguza matako. Sasa anapunguza aje na ni maumbile we nawe Fred. Ah ah.
Aje sasa shuleni. Aje. Eish.
Mm.
Anyway, watu wangu wa TikTok, watu wangu wa Facebook, YouTube, by the way, this is the show tunafanyanga kila siku kutoka 11 mpaka 1 na inasaidia hapa, watu wanakujanga na stori zao, tuna share, at least inatuchemshanga. Watu wamejaa pale TikTok, naona pia Facebook wamefika, YouTube wamefika. At least ninafurahia juu watu wenye walikuwa wanasema oh, like mamu, mbona usikuje Facebook, mbona usikuje YouTube? Sisi tunafuatanga hiyo nini ikishaisha. Sasa tuko live. Ukitaka kuongea unaweza kuja TikTok, ni The Lucky Mum Debra Nyanchoka by the way, platforms zote. Unapanda juu unatuambia unasikia aje, kunaenda aje. Yeah, Shani,
We, msheni imekuwa tamu sana. Tap tap. Please.
tap tap the screen by the way, tuna aim kutap up to 50K kila siku.
Lucky mom.
Ikifika hapo ndio tunaenda kumalizia pia show. So watu wa Facebook msifeel out, watu wa YouTube msifeel out, tuko pamoja. Wenye hatuna matako au tufollow aje jameni. Hawa ni watu haki, mimi saa hii hakuna kupumua, every time eti chai inanifanya kuwa kubwa. Kwa hivyo usikunywe chai.
Mi hadi kuna siku Waiguru alinishika tumbo akaniambia, na siku hizi uko na tumbo kubwa utapata tami. Nikashindwa hai, tena ananishika tumbo.
Huyo mwanamke ako na maneno, huyo mwanamke wako anikaliangi mtu mzuri, anikaliangi mtu mzuri kabisa.
Mi hata mi nishaimsensi hivyo but nishaimsensi hivyo juu pia alikuwa ananiambia nimfanyie massage ati kama sijui ati ananiuliza ama najua kufanya mgongo inalia ka.
Kwa rada yake, kwa rada yake mama.
Nikamwambia mi sijui. Nilikataa.
Umuvunja vunje, si ako na bwana wa kumvunja vunja hiyo mgongo yake,
Mi huwa nashangaa mbona ambiangi bwana wake.
ama aende massage.
Ananiambia nimfanyie hizo. Mimi nilimwambia mi sijui. Mi namwambia kila kitu sijui, hadi kupika mimi nilimwambia hakuna kitu mi najua. So tunakaanga hivyo. So mi nikiambiwa kitu naona hii ni mchezo naambia
Sikia Mokoti anasema ati hata ukora ongea tu. Mokoti, wewe kuna kitu imai kukalia ya ukweli kwa hii show kweli?
ati niache ukora niongee tu. Niongee nini?
Ora, Lydia anasema huyu ni kama hajaset wifi yake so wanaona vile ananyonga. Eh?
Nani huyo?
Ah ah.
Ah, ah. Ah, anaona aje kwani wametrack simu yake?
Lydia, mtoto wa mama ako hapa juu.
Eh, ndio huyo hapo juu.
Hata kuna msichana mwingine by the way alinyang'anywa simu. Walianza kumwambia apeane simu yake saa 1 like akimaliza kazi saa 1 jioni, na ni mtu alikuwa anakuanga online usiku yote. So kumbe alikuwa ameweka CCTV kwa room yake, so walikuwa wanaona vile alikuwa ananyonga. Sasa wakakuja wakamnyang'anya simu saa 1. Ikifika saa 1 jioni anapeana simu, anaichukua kesho saa 5 akimaliza kazi jioni anairudisha. So alinireach out akaniambia, "Mom, hiyo ni chang'aa, inakaa chang'aa hiyo sasa."
Unasikia tu umepona.
Sasa huyo msichana akakuja akaniambia like, mami, siwezi fanya kazi na watoto wangu huwa ninaongeanga na wao saa 3 saa zile nimemaliza kazi. Sasa siku hizi wananinyang'anyanga simu saa 1 na mimi sitaendelea kufanya kazi. Sasa mimi na kierere yangu nikasema hapana, ebu lazima upewe simu. Unajua mimi sikuwa na lakini baadaye pia nyinyi mkikuwa na shida niambieni the reason why mnataka kusaidiwa. Msikuje tu mnaniwekanga saa zingine kwa moto. So ni mimi nikatafuta bosi wake akaniambia mimi yake like mama usiniweke kwa mtandao. Nikamwambia ah, siweki kwa mtandao, wewe fanya hivi, nitumie namba ya bosi wako niongee na yeye nijue mbona amekunyang'anya simu. Aki mimi nilitumiwa video. Unajua wamenini hiyo CCTV footage inarekodiwa tu vile anafanya. Aki mimi niliaibika, nilimtumia akasema kila kimamu usishare.
Akasema like mama unaweza.
Kimamu Lakini Lucky Mum, mbona wamwekee CCTV kwa room yake?
Lakini lazima mbona waweke CCTV kwa room ya mtu?
That is not nice.
Lakini
Mi nitatoa nguo zote nikijipaka mafuta.
unajua kuna watu wanawekewa CCTV wamekaa mpaka kwa bathroom. Aliambiwa wewe ndio utaacha nyumba yetu because imekuanga hivi.
Si ndio nashangaa.
Ai, mi naing'oa na mniulize.
Kuna watu wamewekewa mpaka bathroom.
Ai, ama naifunika, unaifunika na nguo.
Lakini
Moses mambo,
Nasikia wapi na kama ikuwa na pale.
swali ni moja.
Metri ninakuona, I like you, I like you too.
Swali ni moja, mbona wakuwekee nini? Mbona wakuwekee CCTV kwa room yako? That's not being
Mi naweza fanya hadi niifunge. Naweza toa manguo na kuinama mbele hiyo CCTV nikijipaka mafuta. Mnaweza toroka kwa hiyo nyumba hata nyinyi.
Grace anasema mimi kwangu CCTV ziko kila mahali.
Sasa naenda kuonyesha bwanake.
Lakini sasa ngoja. Afadhali mimi hata sioni ubaya kwa sababu umekuja kwa nyumba yangu umepata niko na CCTV. Unataka vile ninafanya. Unajua ule msichana amewekewa CCTV mpaka kwa room yake kwa sababu ako na watoto wadogo. Na ujue kwa nyumba ya Mwarabu yenye iko na mtoto mdogo lazima kuwe na CCTV wajue unatreat aje watoto wao. So kwa sababu anakuanga na watoto kwa room yake, CCTV lazima. Unaona? Hiyo lazima.
Naoga aje?
Na
Na sasa kwa hii
So
si waweke
kama
anaoga kwa bafu.
huko nini, si waweke kwa sitting room na waniambie nisipeleke watoto wao kwa room yangu.
hii kama hii nyumba niko hakuna hata CCTV moja, ziko nje zote, kwani zimefichwa?
Eish. Mi ingekuwa kwangu angekuwa anaona vituko. Mafuta naye najipaka kaa nimeinamia hapa hadi kwa mlango.
Watu wa Facebook mnasikia sauti? Kuna sauti Facebook, YouTube nadhani iko sawa. Kuna watu wa Facebook kuna sauti. Nakwambia watu, ukiwa na huyo msichana ako na watoto alisema like mama, wacha nitavumilia nipewe hiyo simu saa 1 na nirudishe hiyo masaa yenye wanataka. Nirudishe hiyo saa 1 nipewe. Akaniambia like mama, usipost hiyo kitu. Nikamwambia sasa, mbona basi ulikuja na mbio sana kwa inbox yangu ukisema unataka kuenda nyumbani? Eh?
Lakini pia hao watu hawana akili. Sasa msichana mwingine alikuwa anajisaidia na angeshika bosi wao wamnyonge. Lakini vitu zingine.
Kwa hivyo sasa wewe SK sasa unataka kusema una support.
Lucky mom, let me tell you something. And people will agree.
Facebook unanisikia?
People do that. It is nature. Ni heri Lucky mom, tuambiane ukweli. It's better her alijisaidia yeye mwenyewe, na utaweza pata kuna mtu kwa hiyo nyumba maybe angeshika ama angemuomba ampe akufe. Hiyo amejifanyia. The worst part is the CCTV system. That is it. Lucky mom, huku nje simu zifunguliwe, si utatoroka hata wewe? Utatoroka upige nduru. It is normal, it is okay. The problem is the CCTV. Na unajua hawa hawawezi elewa. Sasa wao watamwekea makosa waseme anaonyesha watoto wao tabia mbaya. Si umesema wanakaa na watoto the same room? So mistake watamwekea, watamwambia anafunza watoto. Umenielewa Lucky mama?
Ako na watoto wadogo wa kulea, hata ni watoto wadogo miaka 2, ni watoto wadogo miaka 2.
Yes.
Sasa
Si unaona sasa, hata huyo bosi anaweza dhani, anaweza anza kumwambia ni kama anafundisha watoto wake tabia mbaya. Hiyo sasa ndio shida yangu, nayo ni safi ama church girl.
wale wao wanakuanga na safi. Watu wa Facebook mnanisikia? Kuna sauti Facebook? Facebook kuna sauti. So hiyo ndio ilimfanya akanyang'anywa simu by the way. So ukiachiwa simu yako itumie vizuri. That is why mimi naambianga watu afadhali tu hata ufanyange nini? Ufanyange tu hata challenges. Hata unajua ukifanya challenge hata kama ni TikTok, hata kama ni ya kuimba kitu yoyote ile yenye itakusaidia. Sasa unaona amenyang'anywa simu hawezi hata unaona saa zile umechoka usiku ndio unaweza watch watch tu vitu. At least you relax kidogo usikue bored. Sasa ukinyang'anywa simu saa 1, saa 1 jioni, ukuja kupewa saa 5 asubuhi. I make sense. So kuna zingine
Kuna mwenye anasema hapa Wakishika simu yako kuna vile wana set WhatsApp. Ndio, kuna vile kuna settings za WhatsApp wana connect through Wi-Fi. So wewe mwenyewe ndio una unset, unatoa hizo ticks zenye ziko huku. Ukitumia mtu kasusu, wao ndio wa kwanza wanaona before ifikie huyo mwenye unatumia.
Na kutrack wanailink. Enda kwa WhatsApp, angalia kwa settings uone simu yako iko linked na how many phones. You unlink them.
Watu wa Facebook mnanisikia kuna sauti? So kwa hivyo watu wa kunyonga mjue tu maybe munaonwa kama ulikuwa unafanya hivyo na hujanyang'anywa simu uenda urekebishe.
Ah,
That is all I can say for now.
umesema Laki mami, songesha hii namba chini ndio nakuona vizuri.
Najua kuna watu wengine wametense saa hii.
Songesha hii namba chini kabisa ndio tunakuona vizuri.
Lucina anasema pia mimi nimechukuliwa simu.
Mi yangu hadi kupeana ashuke siwezi.
Lucina, ulikuwa unafanya hayo mambo ama?
Mwizi wa chakula Lucky mama amekuja, amesema kunyonga ni kawaida. Umemwona msichana wako mwizi wa chakula amesema.
Rifa amefika. Kuna Win anasema like mom put me up. Wale watu wenye wako hapa juu wenye mmeongea kuanzia wangu SK Lydia mtoto wa mama muanguke chini.
Drop ni drop ni drop, nipige chini, niangushe chini mimi.
Mshuke chini. Lydia mtoto wa mama, mai wangu SK anguka chini, watu wako kwa guest.
Ni drop, ni drop.
Tunataka kuland.
Shukisha.
Hii show by the way inanifurahishanga sana na nimekuwa addicted nayo sana. Koja sasa. By the way we are learning. Mwenye anasema nimpandishe juu anatuma request eh? Sisema nikupandishe na nikuje kutafuta na watu wengine wako kwa guest.
Waangushe wote, upandishe wageni. Hivyo.
Lydia ukiwa mmoja, Lydia unafanya nini hapo juu hujaanguka? Lydia mtoto wa mama chini.
Si uniangushe.
Yes, thank you for the love.
Angusha mimi.
Mimi kwa nini sianguki? Ni kama tumekataa kuanguka. Siwe ni
Nashangaa katishi mnafanya nini hapo juu? Watu waanguke chini wengine wapande. Tuko nyumba moja, kama mko na kaa nyumba moja ndio mtabaki hapo juu.
angusha.
So guys, watu wangu wa YouTube, Facebook mmekaribishwa sana. By the way, ndio show tunafanyanga TikTok. Ni mshene tu, lakini inasaidia and we are learning from it. So watu wa TikTok kazi yenu ni kutap screen, mtap screen kabisa. Rifa,
Haki mamsi, nimekumiss uko aje?
niko poa. Hebu umeiba lini leo?
Unajua nimedanganya ati nilikuwa natengeneza chai kumbe ni maziwa nimechemsha na kunywa.
So uko aje? Wewe unasema ati kunyonga ni constant.
Sasa si ni constant tu kama unasikia tu si unachinyongeza hata we mwenyewe, si lazima unyongezwe na mwanaume. Mi nachinyongezanga peke yangu.
Unajua hiyo ni spirit. Wini anasema like mama I miss you.
Lakini si kila siku, si ukijisikia umelemewa.
Na mzigo wa dhambi.
It's how you set your mind. Hiyo ni spirit mbaya, na imagine ukizoea hivyo haitai kutoka. Hata kama utakuwa na mwanaume hata utakuwa unahisi hakumalizii. That's a bad spirit. Mi hata siwezi tamani kunyonga.
Sara nimemwona anasema kunyonga joined. Lakini anyway, hiyo ni spirit by the way.
Lakini in a serious note, watu wajifunze kuavoid hiyo kitu. Jifunze tu kuavoid, make yourself busy.
Sasa niwaulize, mi niko na swali,
Usitake kukua idle.
mtu ana avoid aje?
We, mtu hebu waulize mtu anaavoid aje?
Wenye mnasema mtu ana avoid aje? Juu msitudanganye, mnanyonganga.
Akai,
Kama
Wacha mama
Musambi,
Kusema
nani Lucky
unyongangi
Inategemea na venye
tu ukweli,
Mom.
una set mind yako.
hii kunyonga kitambo
Lucky Mom, wacha nikuambie
Unajua Kenya tulikuwa na
haikuwa.
Tuko
ukweli.
nyonga.
innocent. Si ati tuko
No, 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 no.
mmoja mmoja,
innocent.
like that.
mmoja mmoja.
Hatuko innocent.
Mmoja mmoja, nyinyi watu mmoja mmoja.
Swali ni mimi nimeuliza.
Wacha kupishana. Unaona Lucky Mum, wale wasichana wengi wenye unaonanga wako innocent wanasemanga ati hakuna kunyonga sijui nini nini. Nenda uangalie vinembe zao vile zimetoka hapa nje. Watu waache kudanganya. Ni mmoja mmoja hivi unaweza pata ako 100%. Wacheni kudanganya wasichana.
Kama unanyonga
Huyo ni nani yani?
Basi hiyo umesema ukweli.
jisemee we mwenyewe.
Ni nani yake
We kama
Wewe kwanza
imetoka nje saa hii jana?
unanyonga
Nani yake imetoka nje jana?
hata kuna ati wacha nisisema hapa niende kuwekewa chai yenye ilitoka na si alikuwa anasemanga yeye anyongangi, ilitoka wapi ikakuja hapa nje?
Ona, ona, unaona mambo na hiyo.
Hebu mtikome.
Ona, unaona mambo na kinembe kutoka nje, hii inakuanga maumbile.
nini, it's your choice. Endeleeni kunyonga.
Hiyo ni maumbile, hata si mambo na kunyonga. Lakini kitu mimi nasema mambo na kinembe kutoka nje inakuanga maumbile. But huwezi kuwa girlfriend niambie utakaa miaka 2 hatujai nyonga na hujai kuwa na feeling. Hiyo ni uongo, uongo ile ya kabisa.
We unaweza kaa.
Unless uko
Unaweza kaa, umesikia
Unaweza
abnormal, lakini kama uko normal, yeah?
wamesema.
Ai, hiyo ni kitu yenye it's how you set your mind. Kuna YouTube iko na kila kitu.
Nothing like
So you kuna vile una set mind
for 2 years. Okay, unataka kuniambia utaset mind yako for 2 years?
yeah.
Use,
Yes, of course.
Utaset mind
And
mimi
yako for 2 years?
prayers does work. Yes, of course.
Mimi kuwa na
And prayers
Ah,
evil mind
does work.
don't lie.
spirit
That is a big
Yeah.
lazima ufanye kitu.
lie.
No, it isn't a big lie.
Eh, oh,
Hii hakuna mtu anaweza nidanganya, hakuna.
It's how you set your mind.
Unaona hiyo kitu?
Msafi, Msafi Ann.
Hiyo kitu ni kitu natural.
Kuna mtu anasema hii
Eh,
Okay, hiyo
topic itamaliza watoto wa wenyewe.
Angalia.
Hakuna, huwezi sema hii kitu ni kitu natural.
Okay.
For real, it's not a natural thing. This is a spirit.
Wanapendanga hii topic we.
Okay, hiyo kitu
la,
we kwaherini, mi
nayo
la,
nimeenda, nishukishe nani? Mi nimeenda. Tunaenda mahali.
Ann wewe kwa hivyo ulipanda hapa
lakini mi niko tu na swali moja.
mimi uliza. We
Mi niko tu na swali.
Ah, nilikuwa nangojea wa
hiyo topic
Wakati hii kunyonga si kitambo haikuwa, mbona saa hii sasa ndio tuna nini tunaiweka kama mtindo? Si kitambo hizi vita zikuwa na watu walikuwa wana survive aje?
nakwambia aje? Laki mama.
Labda unaweza pata zilikuwa lakini iko inajulikana.
Kuna mtu anasema leo kwa Facebook kweli anasema si mbaya by the tuseme ukweli, mbona watu waweke hiyo mind ya kunyonga na mtu anaanza aje?
Sema ukweli, wacha unaona Lucky Mum, watu wanafichililia
Mwenye anasema huwezi, tumekaa na hizo feeling hatuna
Kuweka
maneno hapa.
kukuelekeza.
hiyo mind ya spirit ya kunyonga kwa akili.
Lucky Mum, wacha watu waseme ukweli, waache kufichililia maneno hapa, wanajifanya vile wako Christian.
The moment unakaa idle unafikiria hizo vitu, the moment unajipata unafanya vitu zingine.
Hata mimi babangu ni pastor na siku hizi nilisahau na naomba, si ati siombi juu na nyonga. Ah, semeni ukweli wasichana, wacha kujipepa pepa ati nyinyi mko kiwango cha juu.
Lakini sasa hii mambo ya ngojeni sasa Rifa, hii mambo ya kusisitiza sasa watu waseme ukweli na si basi mkemee hiyo spirit kwa sababu ni spirit. Hatusemi kila hakuna mtu ako perfect, ni spirit
Yes. Semeni hicho
Tukemee basi.
na inakemewa.
kispirit, si ati mnasema ati ni kitu ni kitu.
Ni hivyo sasa, hiyo spirit kitoke.
Lakini mbona mna normalize like ni kitu normal, ni constant kama kugongewa?
Hapana, si ni kuseme sana hapa. Unajua kuna wenye hawajui, kuna wenye unajua hapa ni kuongea, kuseme sana. Ya ni hivyo, si ati tumeileta juu ati nimesema ati mimi liva na nyonga na ni ukweli. No, tunaongea ndio kila mtu ajue mahali yako na kila mtu asemeswe asikie.
Na ndio nimesema sasa hiyo mambo spirit ya kunyongesha ndio ilifanya huyu msichana akanyang'anywa simu na nikatumiwa video yake na boss. Na unajua hao watu hawaibikangi kutuaibisha. Unajua hao maboss shida yao hawataki hawaibiki kutuaibisha. Wanakuaibisha, si alinitumia. Kuna mtu anasema cucumber zimejaa kwa fridge kwa kazi gani? Okay. Unajua hizi comments Lydia, mnasema hizi vitu zitaletea watu shida. Mtu ataenda kuchukua cucumber na atapigwa nayo na achukuliwe video, utatrend, tutaletewa content na Mwarabu kwa social media.
By the way ni ukweli. Mtu utaandika tu hapo na mtu aende kujaribu na hiyo cucumber na ilete shida tu hapo. Oh.
Kuna mwingine iliingianga ndani
Let me tell you girls. Let
Okay.
alifanyiwa operation na alikuwa girl.
What?
Acheni niwaambie kitu. Hii kitu msiweke like okay, tusiweke hii kitu kama ni kitu normal ya kufanya. This is a spirit.
Yeah.
Sio normal. Sio normal of course.
And what we call a spirit is that unapatanga uko na husband spirit. Ujui yapi vitu zako zinaenda aje, vituko zina mambo zinaenda kwa. Yes, I'm not perfect. I can't say I'm perfect. But kitu moja, set your mind. Set your mind first thing. Don't intervene with hizi videos zenye mtu unaonanga vituko zingine hapa kwa YouTube, not YouTube, most times inakuanga Facebook, vituko vituko, unaona mtu anachukua cucumber sijui nini nini. Avoid those things. Ukiwa na hizo feelings, take a cold water and uoge. Ignore. Ignore. Okay? Ukiignore ni hivyo. Vitu zingine msiweke kwa mind ati ni lazima. Jiweke tu busy. Ukisikia hizo vitu, just take away a music.
Alafu ujue the moment unakuwa
Ni nyimbo.
Hiyo ni spiritual au ni spiritual husband.
Kati kati the moment unasema ati unataka kunini, unataka kunyonga, hiyo kunyonga inafanya hata ukipata pesa huwezi jua kenye unafanya kwa sababu umeingia kwa the world of spirits.
Hiyo ni spirit, hiyo ni spiritual husband.
Ndio unasikia mtu anasema sasa hizi pesa ya gari mnapelekanga wapi?
Correct.
Unajua hiyo pesa yako hata huwezi jua vile unaitumia. Ni kitu umeingia kwa spirit world.
Labda ni hao wana
Let's just avoid. To avoid tu vituko zingine juu hizi vitu zinakuletea hata unaona vitu zako haziprocess.
by the way.
Umepangia kitu, hii kitu haiendi. Umepangia hii kitu, hii kitu haiendi. Uko na spirit chenye kimesukumiwa kwako kinaharibu kila kitu.
But aki
Na ni hiki kitu kinaitwa, mkitaka move on, endeni msikize anaitwa nani huyu Pastor Mwangi.
in
I like to listen that man.
aki inafaa maombi tu
Yeye mwenyewe alikuwa ni mchungaji. But yeye alisucceed na hii kitu and I like to listen to him because kuna vitu zenye atakuelimisha kwa hizo vitu na utatoka kwa hizo vitu. Jaribini tu, try your best.
Kuna mtu anasema SK anasema bora umeshiba, ukishiba unalala kama mtoto mdogo. Kwa hivyo afadhali muendelee kuiba hiyo chakula mshibe,
Wala
ndio uchoke
badala
imbeni tu chakula na
ulale.
kunyonga.
maziwa mkule.
Hai, hapana. Okay, Ma'am Debra, mi nilikuwa na swali sababu hii debate haiishi saa hii.
Mtu amesema, Irene anasema anauawa. Haiishi, tuachane nayo, tuende kwa kitu ingine.
Hii haitaisha.
Mary, uko na swali? Mm.
Nilikuwa nataka kuuliza kuna hii idea yenye nimesikia huku nini hii freelancer. Hai, kizungu ni ngumu. Kitu kama hiyo. So, kuna venye unaweza, for example, niseme unafanya kazi na ofisi, for example mi nafanya door to door hapa Saudi, na unaweza maliza contract na ufanye hiyo process ya hiyo freelancer, uwe under the company, alafu uwe ukifanya kazi like utakuwa uko under company, lakini sasa uko much more free. Sijui umewahi sikia kitu kama hiyo.
Unataka kuongea mambo ya freelancer visa.
Kuna besi yangu mwenye ako
Ona, unaongelea mambo ya freelancer visa ama?
Yes. Yeah.
Ndio sasa tukimaliza kazi sasa uchukue hiyo visa.
Yes, ni kitu mtu anaweza like, nilikuwa nataka tu ni confirm na yeye nijue kama ni kitu iko sure bet, sababu kuna dem ameifanya hapa ndani mali niko na ako nje like, so inategemea ni ukishaifanya na upate nyumba, upate mali utakuwa unafanya sasa, utakuwa under hiyo company, sio under nyumba pali uko. So hiyo inaweza kuweka uwe free. Kuna hata ma part time zenye unaweza pata na ufanye like iko much more free, ukiwa unaweza pumzika ukitaka, si ile, si kama unaelewa point yangu.
E, nasikia kuna Devi anasema hivi freelance visa ni 6000 rial na unafaa kuwa na nyumba yako, no accommodation, no transport. Natural Beauty amesema iko, nimesikia unajichukulia ikama.
Yeah, Yeah, nilisikia huku kuna nilikuwa nataka ni confirm na wewe sababu unajua huwezi amini kama uko sure bado.
Unaona? So sijui kama huyo lakini wewe uko under company ukiwa wa house to house ama ukiwa kwa boss.
Yeah, mimi niko kwa boss, nilikuja door to door, lakini siku venye niliingia nilichukuliwa tu na huyo boss, hakuwahi nirudisha, so tunaelewana, niko tu sawa na wao, ndio maana sijawahi rudi huko.
Una wanakeep kurenew.
Ah, hiyo sioni kama iko, sijawauliza though, sijawauliza.
Boss wako alikuchukua permanent ama
No, hapana, hakunichukua permanent, ni ile hajai nirudisha kampuni.
nani anakulipa pesa? Kampuni inakulipa. So kwa hivyo yeye huwa ana renew kama una nini. Una huyu anasema 600 rial ni 200K na ujisota accommodation, food na transport.
Yeah, ana renew every month. Huwa anawatumia
But mimi sasa mi nataka kukuambia hivi, mimi sijajua sana hiyo mambo ya freelance visa, but ile kitu ninajua kama ulienda na ile visa yako yenye inaonyesha unafaa kufanya 2 years contract, hapo ndio ninajua kufikia kama ulienda na ile, kwa sababu kila kitu unajua unaanzianga nyumbani. Kama ulitoka Kenya ukaanzia ukachukua hiyo form ya 2 years contract, na the moment ulifika Saudi kutolewa fingerprints ilionyesha utakuwa for 24 months.
Yeah.
Hapo ndio ninajua peke yake nikafikia.
Yes.
Lakini sijajua ati unaweza anza na freelance visa ati juu umeshafika Saudi.
Yes.
Because already uliingia kwa system ya 2 years. Hiyo ndio ninajua peke yake. Hiyo ya freelance nimeisikia tu hapa hivi.
Oh, okay.
Betty anasema but you are under the company.
Oh.
Unaona?
Yes, nilikuwa na ni kitu na nilifikiria tu nika.
So utaelekezwa na kampuni kama unataka hivyo, uulize kampani yako, but utauliza kampani yako, but najua mimi wewe uliingia kwa system ya 2 years. The moment unawekwa unachukua fingerprints pale airport, lazima umalize.
Yes, ni lazima nimalize.
Lazima umalize. Then sasa kama unataka hiyo freelance yako maybe utaanza mwenyewe because nimesikia lazima ukuwe na nyumba yako na ujichukulie ikama.
Okay.
Meaning sio kitu ni rahisi. Hiyo kitu ingekuwa si watu wangekuwa wanachukua sana.
Nataka kuuliza kama uko familiar nayo.
Kuna mtu anataka sijui anauliza, Stella anauliza mbona anataka kubadilisha visa sasa?
I think bado iko new, haijakuwa nini sana.
Na watu wa tap tap screen 4 months, so kijana wa huyu boss ananitaka Medusa, panda juu, tuma request. Tuma request, anakutaka aje? Utuambie tujue. Anataka nilale na yeye, nilikuwa kukata imegeuka shida. Nani anashuka hapo apatie huyo nafasi?
Kai,
Mama Debora niangushe, niangushe.
nishukishe, nishukishe ni
Kuna mtu ashuke, mtu ashuke. Wewe Katishi, hebu shuka. Ngoja, ngoja niweke Katishi chini.
nimeshinda kukuambia unishukishe, unishukishi.
Huyu mwenye anasema apande juu atuelezee. Na ukipanda hapa juu usifungue kamera.
Ako wapi? Atatuma request ma'am.
Hello. Sijui ni nini saa zingine hii network yangu pia inakuwa weak.
Ameenda wapi?
Watu wa tap tap screen, tap tap the screen.
Si hawatapu screen, watu watap screen.
Kuna mtu anauliza kama umeripoti ofisini. Ukiripoti ofisini wanakuambia aje? Watu wa tap tap screen. Kuna mtu anauliza kama ameripoti ofisini, anasema mtoto wa kijana wake anataka alale na yeye. Betty anasema let me ask you like mom. Maybe let's say nimemaliza contract nikiwa hawa ananikataa kuenda country nyingine bila kufika Kenya, inawezekana? Haiwezekani. Utafika Kenya upewe visa ya hiyo country nyingine Betty. Kuna huyu ako wapi? Anasema mtoto wa bosi wake anataka kulala na yeye. Tunataka kujua ameambia ofisi kwanza. Okay, ngoja pande juu atueleze. So guys, don't forget kuwa ninauza mchele na sukari by the way, kama unataka unaweza niambia like mom, nataka hiyo mchele ya TZ na sukari. Mchele yangu by the way ni grade 1, haina mawe, haina vumbi. So ukitaka na brown sugar pia nauza. Ukitaka pia shopping nyingine apart from hiyo unaweza niambia like mom nifanyie, upelekee mama yangu, upelekee nyanya yangu, upelekee watoto. Then nitakufanyia free delivery by the way. Namba yangu ni 0727 846 930, that is my number. Kate anauliza ni how much. Unachukua tu namba tunaongea kwa inbox because I want to protect my funds from scammers. Kuna huyu mwanadada anasema mtoto wa boss anataka kulala na yeye. Medusa. Medusa, mambo?
Poa, mambo.
Poa sana. Uongee kwa sauti sawa, nipe namba. Namba iko kwa screen 0727 846 930.
Sasa
Karibu kwa show.
mimi niko na shida la kimama, eh. Mimi niko Oman.
Na nimemaliza 4 months tarehe 24.
Mm.
Na hii mwezi wa nne bado sijalipwa. So the day nilikuja, huyu kijana aliniambia ati atanipatia 20, sijui 27 rial nilale na yeye.
Mm. Mm.
So nikajiuliza kwa roho, hii 27 rial alikuwa ananipatia nini? Mimi sikushughulika na yeye. So amekuwa ananitumia sign, ukikuwa kwa gari anakufanyia signs, ukikataa.
Mm.
Sasa vile nilikataa, aligeuka shida kwangu. Kitu ingine, juzi tumekuwa hapo hivyo kwa jikoni tunapika chapati. Sasa mimi kumaliza kupika chapati nikae chini kule, huyu msichana ananipiga picha alafu anatumia marafiki zake wakicheka. Sasa nikamwambia hii tabia ya kunipiga picha kama sijui kubaliwi, so cause nyinyi wenyewe mkubaliwi mimi kuwapiga picha ama nyumba yenu kupiga picha. Sasa mi pia sipendi kupigwa picha mkitumia marafiki zenyu. Sijapenda hiyo tabia. So kuanzia hapo wamegeuka shida, wananiambia sijui napelekwa Muscat, sijui naenda kufanya nini. Mama ameniambia tu, mama amenishow tu ati tunatoka. Sasa sijui tunapelekwa wapi.
Huyo kijana anatoshana aje?
Ako 20, anaingiza 24 mwezi wa nane, mwezi wa 10.
Na kwani mlikuwa how close are you? Mumezoeana aje?
Okay, mimi huwa siongei na yeye, alafu pia kuna shida, ukikosa kuongea naye anakasirika. Mi nilikuwa siongei na yeye. Sasa vile ilifika wakati sishughuliki na yeye, yeye anajaribu kufanya sign na mimi nimekataa. Sasa alikuwa akiniona anatoka, akiona ama nimekaa hapo hivyo, anashika barabara anatoka, anaambia madada zake, anaambia mama yake, anagombana. So I'm just confused. Na tena vile nilikuja sikufikia kwa ofisi, nilikuja direct tu, yeah.
Ulikuwa umenunuliwa direct na boss ama uliconnectiwa na agent?
Agent wa Kenya ndiye alinileta huko direct, sikufikia kwa ofisi ya huku, so hata namba za huku sina.
Wewe uko na ofisi but hawakukupea namba ya ofisi.
So nimejaribu kuambiwa nipe namba ya ofisi hawataki, hata vile walienda, sababu hata ikama hii ikama walinitafutia na hiyo ikama walienda ku process kulipa huko kwa ofisi, wakutaka niende nao. Sasa sijui kwa nini sijaipelekwa hata.
Why? Ni kama huwezi tolewa bila wewe kuweka fingerprint ama huwezi tolewa mpaka lazima upigwe picha.
Huwezi.
Hiyo si igama juu
Okay,
Upigwe picha.
lazima kama ni igama angeenda na wao atoe fingerprint.
Ne.
Huyu acha nini, hiyo si igama.
Igama nilienda nikaweka fingerprints, lakini siku yenye walikuwa wanaenda kulipa kwa ofisi wakuenda na mimi, wakutaka nijue ofisi penye iko, sijui hata.
Na wewe hakuna kile kifomu uliandikiwa kutoka Kenya?
Lipa na ofisi, wanalipa ukiwa na wao.
Ile fomu ulipewa kutoka Kenya ya contract?
Sikukuja na contact, niko tu na nini, kuna karatasi tu ile inasema, sijui nitakushow, si kama contract, sababu tulifika kwa airport wasichana wengine walikuwa na contract, mimi nilikuwa sina, and
Hata mimi sikukuwa nayo nani ya kimamu.
niko tu na karatasi tu,
Hata mimi sikukuwa nayo.
Hiyo karatasi haina
karatasi tu ndio iko hapa.
Kupewange.
namba. Uko na agent wako anaitwa nani Kenya?
Agent wangu nimeongea naye ameniambia nirudi kwa ofisi, nirudishwe Kenya sasa kama itakuwa mbaya.
Kwa nini hutaki kumtaja jina?
Unarudi kwa ofisi na.
Yes,
Mbona umtaji jina huyo agent?
agent wangu
Mm.
si ni Robert tu ako Kenya yeye. Ameniambia ati niongoje nione vile nitapelekwa kwa ofisi then nimwambie niambiwe wanirudishe Kenya.
Kwa sababu saizi unajua watu wa Oman by the way, sahii ticket inafika mpaka 12K, 13K, 15K kama uko na mzigo, kama hauna mzigo inaweza kuwa mpaka 12K. Mpaka hata kuna siku nimekata hata na 9000 kutoka Oman.
Oh,
So sometimes ukiona vitu kama hizi zikikufanyikia, rudi kwa ofisi.
Wewe unasema nini?
Na huyo Roba akikwambia
Sawa.
Kama mimi mam ila kimamu, kama mimi wacha
ati rudi kwa ofisi.
Roba ameniambia nipelekwe kwa ofisi.
nikuulize ila kimamu. Mimi sijamaliza hapa kwa mwezi, sijamaliza miezi 2 na ndugu ya huyu kijana anakuja ananiambia ati nimfanyie massage.
Sasa niko tu hapo, sijui kenye wanapanga ya sababu wote walikasirika, wanataka wakupige picha, watume, wacheke.
Baby mother kidogo kidogo tu, nataka huyu aongee alafu ndio wewe next. Unajua kwa sababu huyu anasema ati wamekasirika na ni yeye peke yake kuna namba ya huyu agent wake. Unajua unafaa uchukue namba yangu hapo juu unipatie namba ya huyo agent wako na kwa sababu kama sisikii vizuri ni kama unataka kumprotect.
Lakini akikwambia urudi kwa ofisi na hujakubaliwa kurudi kwa ofisi, itakuwa aje baadaye?
Na ajui kwa ofisi ataenda aje mamu ataenda aje kwa ofisi na ajui huko, ajui hata namba ya ofisi, atafika aje huko
Haujui kwa ofisi itakuwaje baadaye?
Sina.
na hawa hawezi mpeleka huko. Hapa hakuna ofisi ataambiwa apelekwe.
Na ndio nakwambia ukipata time ya ukiwa connected kwa simu una share namba ya agent wako, yeye ndio tunamsukuma vizuri. Juu sasa saizi hata ukikuja useme hapa hivi unasema unarudishwa kwa ofisi, hatujui kama utarudishwa kwa ofisi, kama unasema hao watu wamekasirika kwa hiyo nyumba.
Sawa.
Wamekasirika, watakupeleka wapi hapo penye wamesema wanakupeleka Muscat?
Ah, sijui sababu masimu zinapigwa tu, nasikia wanaongea wanaongea, yani sijui.
Alafu upotee online.
We hebu peana hiyo namba kwa mamu, rudi nyuma tu saa hii vile tunaendelea kuongea hapa juu, peana namba ya agent, alafu vitu zingine ndio sifuate juu hata hizo zenye
Hebu peana namba.
E, na upeane namba ya bosi wako pia, na upeane namba ya bosi wako pia.
unaongea tusikii saa hii. Eh, rudi nyuma, text
Eh, juu hatuwezi nini tunasema.
Yeah.
text text mamu Lucky hapo, umpe hizo vitu saa hii.
Haya. Baby mother pia kuna the same problem.
Eh,
Baby mother uko na nini unasema pia wewe ni wewe next. Watu wa tap tap screen by the way tunaelekea 50K likes naona tayari. Ah, watu wa Facebook tuko na sauti. Elizabeth nimekuona, sio good morning saizi, imekuwa ni afternoon. Baby mother.
Mimi Lucky Mum nasema mimi nilikuwa nasema hapa penye niko sijamaliza tuseme miezi 2. Haya, saa hii ndugu ya huyu mama madam huyu mzee yake hayuko hapa, ako Saudi, lakini bibi ndiye ako. Mwanaume ndugu yake akanikujia juzi ati nimfanyie massage ya mguu. Nikamwambia mimi hiyo kazi sifanyangi na Kenya ni haramu. Akaniambia wewe ni Mkenya, nikamwambia mimi ni Mkenya na Kenya nikikufanyia marisasi na sikukuja, hata sikukuja hiyo kazi, nilikuja kazi ya nyumba na nikatokea yeye nikarudi kwa room. Aya, nikaona ni kama amesikia venye nilimkataza. Ndio hiyo siku ya kufuata tena akakuja kama madam tena hayuko tena, akakuja akasimama kwa mlango yangu na anafungua, ananiambia ati nimfanyie massage ya mgongo. Sasa nikasauti
Lucky Mamu hapo nani Nancy amesema umu hapo mara mingi sana.
Watu wa Facebook mnanisikia? Kuna sauti watu wa Facebook.
sasa.
Unajua Facebook saa ingine natumianga VPN.
Baby mother, baby mother ongeza sauti. Sauti yako iko chini ama ni mimi ina?
Wewe mnishukishe sasa, unaniweka hapa nikifanya nini? Pandisha hao wenye wanasema hapo hapo.
Okay, Nancy. Okay. So, okay, ni sawa kama mnanisikia watu wa nini wa Facebook. Oh, baby mother, tunataka uendelee kuongea.
Sasa nikasauti, sasa ikabidi ni sauti, nikamwambia niko na bwana Kenya mwenye nafaa nikitoka hapa niende nimfanyie massage, si wewe. Hata kama ni mweusi tunapenda wanaume wetu. Sasa wewe niondokee kwa mlango ama nipigie madam saa hii simu unirudishe juu mimi sitawezana na maneno yako, hata uyuko contract yangu, hata sikujui. Sasa ikabidi ni sauti, nikatoa simu, akaniambia nisamee, nisamee, nisamee. Nikamwambia nikusamee nini? Hebu niondokee. Ndiye akaenda akiendanga sasa. Sasa nikashindwa, kaambia huyu madam, akasema nikimwambia
Watu wanasema wasikii kitu watu wa Facebook. Imerudi sasa, nimetengeneza, imerudi. Watu wa Facebook pia lazima wako chonjo.
sasa
Sauti imerudi watu wa Facebook. Sema hi, sema hi.
hapo
Baby mother kidogo tu, baby mother kidogo tu kwa sababu watu wa Facebook walikuwa wanasema hakuna sauti. Imerudi watu wa Facebook, kama mnanisikia sema hi. Type I nijue kama tuko pamoja. Nitamwambia arudie huyu mwenye alikuwa anaongea.
Baby mother ongeza sauti yako iko chini. Baby mother ongeza sauti.
Watu wa Facebook tuko pamoja, watu wa YouTube nadhani tuko pamoja. Watu wa Facebook, oh, imerudi okay. So baby mother, because of kwa watu wa Facebook walisema sauti yako hawakuwa wanasikia, unaweza rudia kwa sababu tuko karibu, tunataka kukupatia mawaidha. Yeah.
yaani nasema huyu mwanaume, yani huyu madamu
Ni yako imerudi, imepotea tena.
ya msichana.
Kwa wale watu wa Facebook Anasema huyu mwanadada anasema penye ako kwa nyumba kuna brother ya Waiguru anakujanga kumwambia mfanyie massage.
Network yake ni mbaya.
Eh,
So alienda tena akamwambia hapo kwa kupiga nduru ndio sikushika vizuri.
ati nimfanyie massage. Sasa mara ya kwanza ndiye aliniambia nimfanyie mguu massage anipee pesa. Nikamwambia hiyo si kazi yenye nilikuja na Kenya iruhusiwi tena ni haram. Akaniambia si nitakupea pesa, nikamwambia pesa yenye na ni ya kazi ya nyumba kuja kwa room. Haya, akakuja tena ananiambia ni
Network yake ndio mbaya ama ni yangu?
Ni neti yake. I think ni yake.
Na anasema ako na miezi 2, ako na miezi 2.
Yake
Hiyo ni red flag.
Hana net.
Atoke hapo mapema.
Yeah, hiyo ni hiyo atoke tu hapo mapema. Aanze plan B.
Atoke tu kwa mapema juu.
Mama Kevi, hi. So yeye anasema sasa wacha kutembea tembea, asimame mahali pamoja. Anatembea tembea kweli, baby mother akarudi tena. So watu unaweza mpea advice kwa sababu ako na 2 months na kijana na brother ya Waiguru ndiye anamtaka, anaenda anamwambia mfanyie massage. So kuna kitu amesema alimwendea akapiga nduru ndiye akamwambia msamee. So ndio hatujui sasa alikuwa anamfanya aje. Network yake inasumbua. Na these things they do happen by the way. Wacha tuone akipanda tuelezee mwenyewe nisimwekee maneno kwa mdomo. Baby mother umerudi?
Nimerudi.
Uko country gani? Watu wanauliza.
Niko Oman.
Ah, uko Oman. Kwani Oman hapo ndio hiyo mambo inafanyika? Na uko na miezi 2.
Hata sijamaliza miezi 2 hapa.
Umemaliza mwezi na umeongea na agent wako?
Niliongea na yeye akaniambia akirudia mara ya tatu juu amesema nisamee nisamee venye umemstua. Sasa itabidi mara ya tatu akikufanyia hivyo beba bagi umwambie kurudisha ofisi. Huyu madam ubebe bagi umwambie
Ulisema ulipiga nduru kwa nini?
Si mimi nilimpigia nduru ni sababu amenishinya. Mbona ananikujia kwa rumu yangu na anafungua na nini narudisha mlango anafungua. Si ilibidi nimpigie nduru. Sasa ningemnyamaza ndio aogope.
Ukamshautia.
Nilimsautia, si ati nilipiga nduru, nilimsautia na hasira.
Na toka hiyo day alianzanga hizo aliacha hivyo hivyo
Hasira ya Mkisii, hasira ya Mkisii ama ile hasira ya kubahatisha? Unajua hasira ya Mkisii vile inakuanga.
Ni ya Mkisii mpaka yani nilimsautia ile yenye nilisema kama ni kupigana tupigane.
Na akaacha, aliacha.
Aliniambia nisamee nisamee akitoka na nikapiga mlango pa na hasira yote.
Na akaachanga ama bado unaona hizo magonjwa.
Anatoshana aje?
Tangu hiyo siku sijamuona.
But hiyo ni red flag ikawa hiyo direct ni red flag. Ushaonyeshwa mapema. So ni wewe uongee na agent wako.
Sasa unangoja mpaka ya the third round sasa ni vile agent wako alisema.
Anangojea mara ya tatu. Anangojea mara ya tatu ikuwe more worse.
What if kitu kubwa ihappen?
Na msisahau baadhi ya watu wakikuja kukutongoza ukiwasema, hata kuna ule mwenye alikuwa anaambiwa ati kijana akikuongelesha ama Waititu waambie kijana na Waititu watakugeuka waseme wewe ndio ulikuwa unawataka wote, na bibi yao atakubali hata kama alikutuma umupelekee report.
Mimi sikuambia huyu madamu, hata sijamwambia.
Wanakuanga hivi.
Siwezi mwambia na hata sitamwambia. Siku yenye nitabeba bagi ndio nitaenda kuambia kama nimefika ofisi. Sitamwambia tukiwa hapa.
Next ataingiza ndani, hiyo ndo mara ya tatu.
Lakini
We.
Lakini kama unaona ni kitu yenye iko sawa, we unaona aje?
Nancy,
Unajua sasa sisi tunaweza kakwambia utoke ama ni red flag ama ni nini. Wewe ndio unajua hapo ni wapi huko. Kama unaona ni pabaya, okoa maisha yako, jipende mapema before hawa watu wakufanyie vituko. Lakini kama unaona wewe uko sawa,
hapo sio lazima ngoje jamani.
unajua namwambia hivyo kwa nini? Ni yeye anajua mahali kiatu inamfinya. So long as huyu demu hajamaliza hadi miezi 2, si ndio? Ama ni mimi nimesikia vibaya?
Ni mapema ya, ni mapema hapo, red flag zimeanza mapema.
Ni mapema amekuonyesha hizo vituko.
Yeah,
Tunasikia, unajua kitu yenye ni vizuri katisha namuuliza kwa nini, kwa sababu gani? Si yule mwingine alisema jana alikuwa anaenda kutolewa kidney akajua hata akaambiwa ulikuwa utolewe kidney na si bado ako kwa hiyo nyumba. Na ndio maana tunasema yeye ndiye anasikia penye kiatu inamfinya, aseme tu
Lord.
Kiatu inamfinya.
hapa ninataka hivi na hivi na hivi, si ndio? Juu sisi sio sisi tunamwambulia kuna yeah.
Unajua shida iko wapi? Unajua shida iko wapi, Maria Chieng? Hapa unaambia mtu kama mtu amekuja na shida na mmemwambia maybe atoke, huyo mtu ataenda maybe kulalamika pale nje aseme tuliambiwa na group ya Lucky Mum nitoke. Lakini ye mwenyewe ndiye anajua kiatu mahali kinamfinya, anaona hii kweli ni red flag. Na kama hii ni red flag, huyo mwanaume ameanza vituko za kuingia kwa rumu yake, ajitoe, atuambie anataka msaada aina gani.
Ya kweli.
Ye mwenyewe ajisemee.
Ya kweli, kweli.
Juu sisi hatutamwambia jitoe, hatutamwambia.
Mtoto, unaona baby mother, mtoto, unaona baby mother, mnakumbuka ule jana wa mwenye alisema anasikia mwili vile asikii?
Lakini kama hii kiatu imemfinya sana,
I can relate it to baby mother. Baby mother, nilisikia ukisema unangoja mara ya ngapi? Mara ya tatu. Mara ya tatu msichana italala ndani na utajipata pabaya. Tuliambiwanga hivi hata kwa training shule ya Saudi the first time. Any red flag ya signs of sexual harassment should never even get a second chance. Not even wewe sasa unangoja a third chance. The third chance unangoja hapo, msichana utalia. Amka waambie ulikuja kufanya kazi, wewe si sex toy, wewe si mtu wa masaji. Utaanzaje kufanya? Na ni kama mnachekanga na yeye ama lava lava ni kwa,
Mm. Hata anijui, hata ajui jina yangu, anijui, hata ishi hapa.
lakini anajua rumu yako. Lakini umesema unangoja mara ya tatu, si ndio? Bado uko tu hapo unangoja mara ya tatu. Mara ya tatu utajiwekanisha hapo.
what if huyo mtu akuje sasa kama hakuna mtu?
Unajua mtu mwenye anampoteza ni agent, anamwambia ngoje mara ya tatu. Huyo agent yeye ako busy kutafuta wasichana 10 apeleke, lakini akiambia wengine wangoje mara ya tatu.
Mara ya
Hapana, ni yeye asimame na aseme hawezi.
Lucky mom, alafu hao
Ni yeye asimame.
What if akuje mara ingine na hayuko, akushike cha lazima, utadu nini baby mother?
Warabu Omani wabaya,
Akuje sasa akushike cha lazima,
utalala ndani, utalia.
Very
ameona tu hakuna action unatake, utafanya nini? Wewe sasa ni wewe kiatu chako utuambie sasa unataka usaidizi aina gani, tujue na sisi tutakusaidia aje, kuliko tukuambie utoke na utake kutoka, ama tukuambie ukae na umefinyika. Hebu tueleze sasa.
First, baby mother, are you comfortable penye unafanya kazi? Yes or no? Baby mother.
Hata nitawaambia nini juu mimi unajua hiyo kitu hata mimi venye nakaa hivi nafikiria na mama mwenyewe anaendanga mpaka hadi saa 6 ya usiku ndio anarudi.
Si ati nimekuuliza tu swali rahisi. Are you Achana na mama, mimi sina haja na mama, nimekuuliza wewe mwenyewe, are you comfortable?
Ndio na
Like mama, hapa kuna shida.
Kuna mtu anasema ati asipokuwa na evidence kitamramba.
Hapa
Hakuna story na evidence, mtu hawezi kuwa na akuwe wazimu aanze kusema kitu kama hiyo. Na mtu ukikuwa na shida kama hiyo, agent anakuomba evidence, akuje achukue hiyo evidence yeye mwenyewe, because kuna vitu zingine mtu unasema unachukua evidence.
okay.
amesema no, Lucky, no, Lucky amesema aje?
Ah?
No, haujasema vizuri. Amesema kama ako na evidence asitumie agent. Kama ako nayo asitumie huyo agent. Yaani in case ako nayo asipe agent, ape watu wa kwao. Juu huyo agent atapiga kiazala atashtuka. Huyu baby mother angekuja atuelezee kama ako comfortable. Juu ushasikia already ashaanza kuexplain.
Mahali yako,
Yes.
Lakini mimi mimi niki
Irene, mahali yako hapana shida. Shida ni huyo mwanaume mwenye anamsumbua the other side.
Umeelewa?
Lakini mimi hapo
Huyo ndio mwanaume mwenye atakusumbua.
ya, lakini mimi hapo naweza sema unajua saa zingine tunaonanga hizi Masai na tunasema napewa chakula, sisumbuliwi kwa njia zingine uko tu sawa, lakini kuna signs zingine hata kama uko comfortable unafaa tu utokange tu, sababu when it come to cases hizo mambo na sexual ikutane na ipatikane, si unajua inakuanga ni ngori. Sasa ni better tu mtu ujitoe, usione hizi nini zingine eti hapa natreatiwa vizuri, kuna hizi hata kama anajaribu kuniharass sexually, lakini ikikuja when it come to other things, things are good, lakini ikifika kwa hii sexual na harasiwa, ni kitu mtu hafai kuignore. No.
True. Kwa sababu inakuwa affect wewe mwenyewe, ni mwili yako itakuwa affected, ni wewe. Kama ni kuuawa, ni wewe utauawa. Unaona?
Yeah, alafu the bad thing wakikupata hawata kunini, hawata kuhurumia.
Acha niwaambie Mary, acha nikwambie, mbona tumeuliza huyu msichana swali. Mnakumbuka jana tukiuliza ule msichana mwingine anasema anaumia tu lakini ako hapo. Kuuliza mtu kama ako comfortable at times it help. Unaweza taka kusaidia mtu mwenye ako comfortable na penye ako shauri zake. That is why you have to ask such. So it's not bad to ask juu tunaweza taka kumsaidia usikie tumemuuliza ashaanza kutupea story ya madamu wake. Meaning she might be okay.
Yeah, sababu mimi okay from chenye naelewa kwake hata kama haja open up hints kidogo yenye napata ni kuwa hii shida pali kuna shida ni hii tu sexual harassment, lakini kwa kila nini iko tu sawa.
Acheni kwanza atuambie anataka aje, net yake inasumbua. Acheni tumpe muda kwanza atuambie
Yeah.
Amerudi.
anataka aje. Ndio huyo amerudi.
Okay.
Baby Martha umerudi.
Amerudi.
Hebu tuambie wewe unataka aje?
Mimi nilikuwa nataka nilipe pesa ya hii mwezi wa pili anirudishe.
Urudishwe kwa ofisi.
Mm.
So kwa hivyo utangoja wakulipe?
Na ninaweza kakupea advice moja, naweza nikakupea advice moja, ukirudi pale kwa ofisi wasikuchanganye.
Mm. Mm.
Si uko Oman, Oman kuna hii tabia, wasikuchanganye, urudi kwa hiyo hiyo nyumba tafadhali.
Mi siwezi.
Eh, ni hivyo tu ndio naweza kakuambia.
Elizabeth, thank you for the gift. Yeah.
Hata bado ofisi iko na passport yangu na hawa ndio walinishikia kama bado huyu mama hakunishikia kama
Wala thank you for the rose. Sasa ndio nataka wewe unalipwa lini hiyo mwezi yako ya pili?
mwezi wa pili natakana nilipe tarehe 12 ndio namalizanga, ndio ndamaliza mwezi ingine.
Hey, hizo siku zote ukigoja.
Risk man, very risk.
Itabidi tu angoje kwa sababu gani? Unajua saa hii kitu ya Oman wanafanya ni kuna ukiona kama hujalipwa pesa yako ukienda kwa ofisi wanakuambia ujilipie ticket. Saa ingine unapata hiyo una hiyo pesa ya ticket alafu ama wanakuambia hiyo pesa yako wataitumia.
Wanachukua hiyo pesa.
So afadhali tu yeye acheze tu chini because it is mpaka tarehe 12 sio mbali, na yeye alitumia hiyo nafasi ya kushautiwa mwanaume acheze tu chini. Ikifika hiyo siku akilipwa pesa yake, msikubali kuacha. Usifanyange kazi kwa Mwarabu mwezi mzima alafu unamwachia hiyo pesa unaenda kwa ofisi. Na hiyo ndio nataka niambie watu.
Ukienda kwa ofisi wanachukua hiyo pesa.
Huwa wanachukua watu wa ofisi wanachukua hiyo pesa na lazima ule nini? Lazima ule Mwarabu yeye apeane hiyo pesa kwa ofisi lazima.
Wanakuambia enda kazi halafu tutakutumanishia, enda kazi halafu tutakutumanishia, na inarara inaenda ikiendanga hivyo.
Usikubali wewe.
But kuna huyu wa Facebook Mary Acheng, ngoja wa Facebook anasema asingoje kupata shida if she has seen the red flag atoke tu. Kuna mwingine hapa na ni wa house to house, but baba ya madamu wake alinishinda, alikuja kumshika matiti eti anajifanya kunyamaza, akiuliza kadama mwenzake alikuwa hapo akamshow eti mzee anakuanga hivyo, mwishowe na kuambia msichana alirepiwa na mzee tena anaenda kumshow madam kurudisha ofisi, msichana ajui hata kujiexplain Kizungu, ilibidi nimsaidie juu nilikuwa naelewa lugha yake, but ofisi na hosi tu ni hosi tu walimpeleka. Medusa anasema like mom, nimetuma documents zangu kwa WhatsApp. Okay, nimeziona, nimeona messages zikiingia. Nitatafuta hiyo roba tusikie the way forward. So ukiona red flags, by the way, usikanyagie red flags sana. Mimi wangu kulipa ndo shida. Watu wasifanye kazi bila malipo.
Usifanye kazi bila malipo. Unajua bosi akikuacha ukikaa kidogo anaona umeshiba, ni njaa ilikuleta kutoka kwenyu, ndio maana umeridhika. Hao watu unajua wanatuonanga kama watu wenye tuko na njaa, wenye tulikuwa tuna starve. So asipokupea pesa na akupea chakula, anaona ni kama huyu ni tumbo ilimleta.
Lucky mama tena, Lucky mama tena anaona kwa sababu huyu mama tena alitulei pesa nikampeleka ofisi. Sasa ni kama yeye ndiye anatuma huyu ndugu yake ama nini. Juu najua tumeshapelekana ofisi tena. Juu ya pesa, juu ya kuniamuza tena pia usiku tena.
Sasa wewe yako kuna red flag nyingi sana wewe.
Lakini
Tafuta venye tu ukilipa pesa zako utoke uende kwa ofisi, either utafutiwe nyumba ingine ama uende Kenya.
Ama uende Kenya.
Eh, wewe hapo ni red flag.
Si nimekwambia ukiwa open sasa unaweza lipa ndege hata na 10K uende nyumbani.
Hivyo hapo ni red flag mama, aki utoke tu mapema.
Kwanza wao wenyewe wanaweza kusu
Ukilipwa tu pesa yako hivi, beba bagi yako jipeleke kwa ofisi. Ama waambie wakupeleke kwa ofisi.
Baby Mata usiku akikuamsha anakuambia umfanyie nini huyo mama?
Anakuuliza chakula yenye alikupea tuliweka wapi yake ya mkebe.
Ah, ah. Jesus, huyu ni shetani.
Sasa hizo ni gani kweli? Hii hapana.
Ama anakuuliza ama
Ah, ama pia yeye anakutakanga.
Wewe hebu toka kwa hiyo nyumba.
anakuuliza nguo, anakuuliza hii nguo yao ya nyeusi.
Lucky mama, maybe hata yeye anakutaka.
Ikabidi nikaenda nikamsema
Unamuonanga vizuri huyo baba? Huyo mama unamuonanga vizuri?
Hapana, hapana, hata anaweza sema unasikia SK anasema huyo brother yake, si hata huyo brother yake wanaweza kuwa analala na huyo madam na huyo sister yake, juu ni
mwanamke.
Anasema si ndio nauliza aje Lucky mama, hata aka kamwanamke kanaweza kuwa kanataka baby mate chini ya maji, kana usiku kanaingia kwa rumu ya mwanamke kufanya nini?
tabia yao
Hata kama ni kwake. I see small small excuses. Baba toka hapo, toka hapo.
hapo.
Usiku hata nilimripoti usiku saa 8 ati ananiita tena kwa nini kwa sauti mpaka ananishika mkono.
Anaingia kwa rumu yako hivyo tu.
Yeah.
Au wako ni mashetani ama ni
Tangu nimstaki akasomewa. Sasa sijaona akirudia tena.
eh.
Hajawahi kuja tena kwa rumu yangu. Sasa naona ni kama yeye ndiye ametuma huyu ndugu yake.
Wewe lipa pesa zako Baby Mata, lipa pesa zako uende ofisi, sawa?
Eh.
Akma, mimi nilikuwa nauliza Akma,
Nancy uliza, ndio Mora amesema kuna story, lakini hamtaniibia time yangu. Tunatoka hapa 1:10. Hamwezi niibia time yangu wakuu.
Haya, ila kimamu unauzaje mchele?
Uliza Nancy.
niko na kasini yangu,
Mchele unachukua namba kwa screen hapo 0727846930 alafu unakuja kwa inbox tunaongea. Juu na protect watu kutoka scammers. Kuna watu wengine wamekuja kuibia watu hapa hata hawajakuja kuwatch. Wanataka kusikia like mama anasema nini. That is why huwa sisemangi prices.
Oh, sawa.
Yeah. So Nancy uliza.
niko na kasini yangu alijisikia passport na good conduct, akapata agent akampeleka shule akamaliza. Alikuwa anaongoja medical na contract ya Saudi. Sasa aliongoja kwa text yao maagent hawamjibu, lakini finally akasikia eti hiyo ofisi ilifunjwa, passport zikaibiwa. Anaweza fanya aje sasa?
Yeye kama anajua namba ya passport anaenda kushika upya na kuwe na 20,000. Kuna na ndio naambianga watu msiache kuna watu wanaacha mpaka ID kwa ma agents.
Na kama ila kimamu namba huku shika labda.
Hizo ofisi zao huwa wengine zinaporwa.
Ona nani, wacha nikuulize la kimamu. Kama saa hii tuseme agent alinishikia passport ama mimi penye nilishikia dada yangu passport, yeye na huyu agent ndiye alienda akaichukua, yeye ajui hiyo namba
Anaenda immigration.
na
Ataenda immigration na ID yake.
anataka afanyaje? Juu ajui hiyo namba atafanyaje?
Anaenda immigration na ID yake.
Mama, acha niongee juu wengine wakujanga na
Na atashika na bado atashika na 20,000.
Wacha Mora aongee basi. Okay, Mora.
Okay, the same same story kenye baby nini huyo baby nani ameongea. Niko na nimeingia hii Jumapili ndio nimeingia mwezi wa 8. So kujanga mara ya kwanza nimefanya miezi 4, huyu mzee pia mi akakujanga jikoni akaniambia ati ni muhug, nikamwambia hii Kenya haramu. Hiyo story ikaishanga, akaachana nayo. Akakujanga akanipata naosha room ya madamu wangu. Unajua madamu wangu anaendanga job.
Akaniambia nimfanyie na akaniambia, mi hata nilikuwa nafikiri Colgate. Akaniambia, "Jana chukua hii nini unifanyie massage, nimeendesha gari sana." Nilitoka kwa hiyo room nikaenda chini, sikuosha hiyo room, nikangoja madamu akatoka job ndio nikaingia kuosha. Na hiyo amenifanyia saini mara tatu the same same case. Sasa niliambia mi si agent wangu asaidii watu. Agent wangu kutoka Kenya ukimwambia story asaidii watu. Juu
Wewe kama wamekulipa beba bagi ujiende uwaambie ukuwe straight.
bado hajanilipa mshahara,
Wakikwambia fanya kazi ukatae.
Hajanilipa hadi saa hii madam. Sasa tangu alinifanyia like two
Ngoja akulipe ubebe bag. Ngoja akulipe ndio ubebe bag kwa mgongo.
Ngoja ngoja aseme.
Mimi hata ofisi
Uko wapi Mora?
Niko hapa Muscat, almost Muscat Airport.
Kwani ni outbreak ya wasichana saizi kusumbuliwa kukuwa harassed sexually Oman? Na mbona ni watu wa Oman nasikia tu. Leo ni Oman, kwani leo kulikuwa na shida Oman?
Omani wanaume wako hapa.
Shule zilifungwa watu wakaenda matembezi wakaja
Unajua Lucky Mom, unajua watu Omani wengine wanakuanga ni Waswahili Swahili hivi.
Na waka hapa ni
So ni kama washerati huku wamezoea usherati. You know? Wa Omani nayo kuna shida.
Mi
Sasa Mora, sasa huyo mzee wakati ulitoka na ukakuja ukaenda kuclean, wakati madam alirudi alikuambia nini ama amekuambia nini since then?
From there nilijam na sikumuongelesha hadi akajua, alijua juu nilimwambia ajui kizungu, ajui nini. Nilimwambia hana, nitaambia madam anirudishe Kenya kama hii ndio tabia. Akaniambia, "Don't tell madam, don't tell madam." Nikamwambia, "It's okay, but you repeat again, I tell madam." Tangu hiyo siku hajai niambia, saa hii niko na miezi 2, na uzuri ni anaendanga job 2 weeks anarudi 2 weeks huku nyumbani, so akuangi huku na madamu wangu tuko sawa kabisa na yeye. So nilikuwa nasema if in case naweza jikatia ticket nirudi Kenya juu
Unajikatia tu.
agent wetu ashughuliki and then ni mtu mwenye she don't care hata ukimwambia kitu, na mimi sijui ofisi hapa na sina ati niko na contract nilisign, no, sina.
Madam wako ni nani Kenya? Agent wako ni nani Kenya?
Agent wangu wa kwanza
Normalize kutajataja hao majina at least watu inasaidia watu wengine.
anaitwa John.
Joan nimemsikia leo ni mara ya pili. At least ndio watu wameenda Oman, jaribu kutajataja hao maagents majina. At least tumesikia kuna Roba, kuna Joan. At least ndio itakuwa rahisi mtu akisikia kitu kama hiyo asikie, ai, huyu ni Roba atanipea kama ni Mary. Kama Mary wale wenye wakasarani wale. At least mtu anajiprotect mapema. So watu wa normalize kutaja majina.
Hata imagine kuna msichana tulikujanga nao hiyo Januari, tulikuja Januari huku 24. So huyo msichana akakuja kwa wiki 2 akafanya, kwa wiki moja akafanya nyumba tatu. Hiyo vile alifanya hiyo nyumba ya tatu tena ikamshinda, akaambiwa alipe 100,000, 100,000. Imagine. Na huyo msichana ilibidi achangishe hiyo pesa alipe, akatiwa mpaka tiketi akarudishwa Kenya. So kama sijamaliza contract naweza jikatia ama wataleta.
Unajikatia na unarudi nyumbani.
Haki huyo aja au hao maagent wanafaa kuexposiwa kabisa.
Hatuchoki, hatuchoki, hatuchoki. Because hapo ndo tunaweza tu peke yake. Alafu sasa tunaenda kumaliza hii show. Na mimi sitamaliza hii show kabla sijasema kitu. Muliona huyo msichana mwenye ni Kiemboi Saudi Arabia, kuna watoto watatu, anasema yeye anataka mahali pa kuacha watoto aende kazi. Kumaanisha hata hataki kurudi nyumbani. Watu wenye anafanya kazi Gulf, watu wafunge miguu, wafanye kazi, wafanye kazi kwa sababu mtu uzae mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hapana, tukatae. Najua watu hawapendi like mama akisema mambo kama hiyo, hapo nitawekewa matusi hivi dunia mzima, lakini lazima afadhali mnipararishe tu na matusi, lakini watu wafunge miguu, watu wafanye kazi. Wale watu wenye wanachekacheka na hao Waarabu, Mwarabu atakuzalisha. Ukiona bosi anakuzalisha, wanataka kafara. Ukiona unaenda kuzalishwa hapo nje, wewe maisha yako itakuwa mahali pabaya. Tutaletewa content yako hapa, Utaletewa content yako hapa, unakalishwa na watoto watatu kwa kiti. Na niliwaambia wasichana, hebu leteni watoto nyumbani wasome, wakaanza kunitukana. Nyinyi wasichana fanyeni kazi. Kama umeenda nje, kama umetoroka, ulikuwa unatoroka kifo, usiende kutafuta tena watoto tena ati unaanza kuhangaika na watoto hapo nje. It is not making sense. Watu wafanye kazi, ile kazi yenye ilikupeleka. Kuna watu makemboi wenye wamejiheshimu. Mtu ni kemboi lakini huwezi jua kama ni kemboi. Alienda akapata nyumba akatulia. Kuna wengine kemboi wako na spirit tu, wanataka wakae kwa street waanze kuitisha msaada kutoka huko. Watasema sasa tumekuomba msaada. Hamjaniomba msaada na mimi sina msaada ya kuwapatia. Msaada ni kuambia kuwa mrudi nyumbani mufanye kazi. Mnapendanga kutukana watu sana. Mrudi nyumbani kama mlishindwa, kama mchanga imekataa, rudi nyumbani, wacheni kusumbua watu.
Lucky Mom, nani amekuchokoza? Ongeza volume. Leo watatutukana, watatutusi.
Hey,
Hata wanitusi aje, wanitusi lakini wafanye kitu inaeleweka. Juu sasa unaona ule msichana kuna watoto pale kwa street, kwani yeye ameenda kuzaa hapo na Mwarabu?
Sasa watu hawatakangi kuambiwa ukweli.
Na yeye sasa ako pale tu ana smile smile tu, badala atafute njia ya kurudi nyumbani, anasema anataka mahali anaacha watoto aende kazi.
hey, aki watatu wote.
Hiyo ni kusumbua. I make sense.
Aende kazi awaletee wanne.
Ah, huyo anataka deliverance.
Hiyo I make sense by the way, inaumiza sana, inaumiza sana.
Unajua watu wengine wako tu peke yao.
Yeah? Na nikwambia ukizalia, mimi nimewahi fanya kesi ya mmoja ya mtu mwenye ako na mtoto.
Some people need deliverance.
Aki na ule alizalia kwa Mwarabu. Lakini alirudi nyumbani, lakini ile pesa yenye alitumia kupewa karatasi ya mtoto mmoja is not easy. Karatasi ya mtoto mmoja sasa atafanya saa ngapi wale watoto wakule ndio tena apate pesa ya papers? Sasa anasema Wakenya wenzangu, nataka mnisaidie. Hapana, a a. Watu wafanye kazi. Kama umekemboi ukapata nyumba, fanya kazi pale, wacheni mchezo. Mimba aje sasa na venye ni kubaya sana.
Na kama huwezi tulia, enda family planning.
By the way, yake unajua watoto wanateseka, watoto they are just innocent, wameletwa to the wrong place na the wrong person. Na alafu mtu maybe uko na watoto wako umeacha Kenya, tena unaenda unazaa pale Saudi Arabia. Sasa uko na two different worlds, unateseka for nothing. Kama umetoroka umejipata pale nje, jiheshimu. Na kuna comment niliona jana ya mtu mwenye alienda akapewa ukimwi kwa house to house. Nikaona watu wakisema watu wa house to house na makemboi wafunge miguu. Mtu anajua tu niko hapa mwezi mmoja nitalala na huyu jadonge nikiendanga. Watu wa house to house mjiheshimu.
Inategemeanga. Inategemea kama mimi mwenye inategemea.
Lakini kuna watu wa house to house mtu anajua tu niko hapa mwezi.
Ah.
Kuna vile watu wanajidanganya eti Uarabuni hakuna ukimwi.
Iko
Ah, nani amesema? Iko kila mahali.
mingi mingi.
Ndio hauna ukimwi juu ulitoka kwenu kama umepimwa. Au wengine hamjui wako aje. Hao watu wanachukuanga advantages yenu because wanajua wewe uko msafi wa kuharibu.
Yeah.
And so watu wenye wako house to house na wale wenye makemboi wako nje, ninasema hivyo kwa sababu wao wanaweza fanya different houses. Like unaweza pelekwa hapa wiki moja, maybe next week upelekwe kwingine. Mtu anaweza kutekia advantage. Kujiheshimu, it doesn't cost anything. Maisha ilitukalia ngumu ndio tukaenda Gulf kutafuta. Sasa unaenda kutafuta tena, unaenda unajiongezea tena mizigo ingine, na hakuna mtu atakubali uende kufanya DNA na yeye, kwa sababu kitambo huyo mtoto apewe karatasi lazima ufanye DNA. Na maybe ilikuwa one night stand wenye wanaleteanga wale madara wenye wanaleteanga hiyo couple room ni ya one night stand. Unaenda kupata huyo mtu wapi ufanyiwe DNA?
Ule mama na ule mzee mwenye msichana wao alikufia Gulf one year ago, alisaidika.
Aki huyo mama mtu atapata mtoto wake bado bado bado, hata alifanya video
Kuna huyu anasema mama mwenye anasema hapa, mimi kifua itaniua walai, munipe dawa.
Na mko sure mtoto huyo mama msichana alikufa?
Hapo comment section umemwona?
Akunywa hiyo seseto kidogo kidogo, funiko moja moja.
Sijamuona.
Aende akunywe maziwa na aeke tangawizi
Achanganye yote, achanganye kwanza. Na tena watu munormalize kukunywa maji moto. At least you make cells zenyu zikuwe active. Weka maji moto, tangawizi, kila kitu, uzi yote, gloves tulisema jana.
na turmeric.
Kila kitu na asali.
Turmeric msisahau inasaidia na asali.
Ujitibu. Tujipende tu, weka asali hapo hivyo. Huyu anasema muongee mmoja mmoja tunamaliza. Tumeshamaliza. Hii show inakuanga only 2 hours. So watu wa Facebook mnaweza niambia hii show mnaiona aje?
Mam Debra, before Usifunge, niko tu na advice kadogo tu. Please, team strong. Wale wenye mlijikuta kwa maybe manyumba zenye ampewi food vizuri, mtu unaweza jiingia tu kwa mfuko hata kama ni kadogo tu, pe kama ni boss mzuri anaweza kubuyia chenye unataka.
Okay.
Usijifunge ti sasa si upati chakula na unapata salary yako. Saa zingine unaweza jibana tu ununue vitu zako tudogo tu uweke kwa room yako if possible.
Mi nilikuwa
Sasa ununue mpaka manguo wewe.
nanunua unga yangu ya semolina yenye nilikuwa napika ugali.
Hii pesa kidogo ununue mpaka hadi manguo. Lucky mum.
Unaona?
Kidogo tu, kidogo tu.
Ununue hadi manguo.
Huyu anauliza eti hiyo olive oil anaweka kwa maji. Unachukua na hako kafuniko ka huku juu, unarusha kama dawa na meza twice a week.
Na pia unaweza changanya kwa hiyo maji moto tu. Kuna mtu unajua unasema ati kwa mfuko wewe 850.
Maji peke
Unajua sisi wewe tunajinyima, unatumia boyfriend wa online pesa na wewe hata umenyang'anywa maziwa. Unakunywa strong baadaye ulete hiyo maziwa ya unga juu unapiga pasi, unaanza kusema unatumia
What?
Mm.
wrong tujipende, tujipende.
Ni kweli.
Tujipende, wacheni kusema ati so unataka kutumia mtu pesa na wewe unaumia njaa.
Yeah, tujipende.
Si ungekuwa Nairobi ungenunua chakula yako kwa nyumba yako, wacheni mchezo. Nunua kachakula kidogo kizuri hivi.
Yeah.
Ukipewa nini hiyo, nunua kama ni hiyo
Lucky mum, wacha nikuulize.
Hata ukiwa
maziwa.
Lucky mum, wacha nikuulize.
mgonjwa na yeah. Hata ukiwa mgonjwa na boss hataki kutoa pesa kwa mfuko, jitoe pesa uende ujitibu.
Lucky mum, wacha nikuulize.
Na pesa yako ni after all ni wewe ndio umejifanyia.
Wacha nikuulize Lucky mum. Wacha nikuulize. Yaani mpaka nitoe pesa ninunue uniform, ninunue manguo ya kufanyia kazi.
Tuva yenye uko nayo.
Ai, hapana.
Tufa yenye ulikuja nayo, wewe si ulikuja na manguo.
Sinafaa yenye niko nayo.
Ala,
Kenya.
Ai. Ama
Lazima ununue nguo.
Anyway,
ujibaie kama unavaa ubai yako, si uniform.
Uvae uniform.
nimeona nataka kusoma comment moja ya mwisho ya Facebook, wanasema hao watu ni wajinga. Mwingine alikuwa ananiuliza kama eti Kenya kuna gari, kuna food, nimeshindwa huyu ni mjinga aje?
Sasa nimuulize.
Anajua Kenya ni nchi ingine ya maana sana, cause bila do ngoma.
Lord Jesus.
Tuko na gari, tuko na kila kitu, ni kazi tu kuwa nayo ya kuosha choo.
Eh,
Okay? Mwambiange hivyo.
hey, yeah.
Watu heshimu na watu kome. So watu wa YouTube
mimi yaki
Unajua pia
mbarikiwe sana.
siwezi chiekelea chini. Mimi nawaambia tuko na kila kitu, hata nyumba tuko mzuri.
Jane Maina, Love Kamau, Love Kamau.
Ai.
Unawezaje? Aha. Hao watu wa YouTube by the way mbarikiwe. Ukitaka kuingia live unaingia kwa TikTok.
Hawa wacha hii 2 minutes imebaki, watu watatu wafike 60 likes, ma'am.
The Lucky Mum Debra Nyanchoka tumekupandisha.
2 minutes wataptap wafike 60. Uende.
Daughter of God anasema nilitupa mifupa ya kuku sikupea paka, nikatukanwa Kenya hakuna vijiko wala food. Kwa hivyo alitaka utumie hiyo mifupa kama vijiko ama eh.
eh, eh.
Anyway guys, watu wa Facebook mnaweza niachia comment mniambie munaona aje hii show.
Hiyo ni nyumba.
Itawezekana pia kesho tukue hivi. By the way, nimefurahia juu sasa hakuna mtu atakuwa anaachwa nje. Watu wa Facebook tunaanzanga hii show inakuanga TikTok. By the way, imekuanga TikTok for many months. Inaanzanga 11 up to 1, inakuanga only 2 hours. Ukipata chance join, tune in, tutakuwa live kwa all platforms, YouTube, Facebook, TikTok. Na imeenda through, though TikTok ilianguka mara ya kwanza, lakini nimefurahi imeenda through. So tujikaze, tuombeane mema. Ikiwa unataka kubukiwa ticket unaweza ni reach out, namba yangu ni 0727846930, and if you are facing any challenge, that is my number. Sina namba ingine, niko tu na namba moja, hiyo ndio utanipata nayo. Pia usisahau kununua mchele kwangu, nauza mchele ya TZ inaitwa Bishori Moshi grade 1 na brown sugar.
Amen.
So in case you need, come to me, namba yangu ni 0727846930. And then nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family before I forget, unatoa kitu kwa freezer, unachomwa kwa pants, upone kwa room. Ile kukohoa uchungu imeshika hapo kwa kifua, chukua tangawizi mbichi na saumu mbichi, tafuna, kunywa maji kutoka juu. Nataka kuambia watu kuna page nilikuwa nimetengeneza kitambo kidogo, ilikuwa inaitwa nitaishare kwa Facebook page yangu. Nataka at least wale watu wenye wako na kazi Kenya, like wale mabosi wa Kenya wapatie wasichana wetu kazi Kenya wafanye. Najua kuna kazi Kenya, kuna watu wako Kenya wako matajiri. I'm going to create to update that page iwe ni ya kutafutia wasichana kazi Kenya, like ni Kenya peke yake nyumbani. Kuna watu wanahangaika, instead ya kwenda kuteseka, at least we create employment nyumbani kwetu. At least mtu akipata pesa kidogo inaweza saidia, unaona.
Inaweza saidia. So I'm going to uplift that page, inaitwa The Lucky Mum Nanny Bureau. Ni ya kitambo, imeenda, iko na miaka, ni vile haijawahi kuwa active, but nataka watu wenye wako na kazi wapewe wasichana wetu kazi nyumbani. At least mtu aanze kukuwa na experience. Hata ukitaka kuenda kufanya kazi Gulf ama mahali popote pale, at least uko na experience, unajua hii ni microwave, hii ni freezer, hii ni washing machine. Usiendange tu hivi ukifika kwa Mwarabu anakuona kama hujui kitu unafanya. Nyumbani pia kuna kazi. Mimi mwenyewe nilifanya kazi Nairobi ya 20K Westlands na hapo nilijulia vitu ikanipea moyo ya kusema wacha niende nijaribu huko mbali. So I'm going to hiyo page nitaishare na watu waifollow, bosses wakuje hapo wapatie wasichana wetu kazi, wale wenye wanatafuta kazi pia wakuje hapo, mnakutana hapo kwa hiyo page. At least we create employment. As much as we are trying to make this world a better place for everyone, pia ule mwenye anasinyika hawezi pata pesa ya passport apate mahali penye atafanya kazi, lakini kumbuka lazima ukuwe na ID, hiyo lazima. So guys, thank you so much, tuonane kesho, tuko pamoja, bye. So watu wa YouTube, thank you so much, nawapenda. Leo mumetana hapo vizuri sana, thank you. Ya, nimeshamaliza na watu wa YouTube, watu wa Facebook tuko pamoja.
Welcome.
Kama kuna kitu unaona umelearn leo kwa hii show, leave a comment. Kama unataka tuendelee hivyo hivyo. Thank you.
Yes, let's be smart.
Okay, so watu wa TikTok na nyinyi mubarikiwe sana. Hii show imekuwa mzuri sana, tuombeane mema. God bless you. Bye.
You too.
You too.
Do Lydia, leo ulikataa kutoka hapa juu kabisa. Sijui nilijaribu
Niangushe, niangushe, niangushe niende kuiba, niangushe niende kuiba, masaa imefika ya kuiba yogurt.
Amen, amen. Ni wewe umelileta.
Haraka haraka mama mama.
Eh.
Gai, na wewe mwizi ulibaki hapa juu.
Umekwama?
Bye. Haiendi Gai mpaka wakati nime end.
Tuko hapa. Tumeiroga.
Gai aje sasa tena. Unajua leo natumia simu tofauti ndio maana inanishinda ku end.
Tumeiroga.
Ah ah, lazima mtoke.
Tumeiroga. Hatuko hapa. Hatuendi.
Wacha niwatoe. Wacha nikutoe na hiyo mdomo yako Lydia.
Wacha niendelee kutap.
Shuka. Lazima watu wote hii simu sijui kuioperate lakini at least
Bye.